Najua hawa watu wametenda dhambi tangu kuzaliwa kwao, tangu wakiwa matumboni mwa mama zao. Hawa ni sinners. Dhambi za uasi zimekaa ndani yao, dhambi za uharibifu zimekaa ndani yao, hasira na uchungu ziko ndani yao. Sasa mimi nawapelekea mwanangu mpekee, yule atakayemwamini automatically, atakayemweka ndani yake, atakayemkubalia na kumfungulia moyo wake akaishi ndani yake, yeye ndio daktari namba moja.
Amina.
Anaanza sasa kuvunja na kuharibu kiburi, anaharibu masengenyo, anaharibu uvivu, anaharibu guilt, zile guiltiness anazivunja vunja, na hatimaye unapata ticket ya kwenda mbinguni.
Amina. Amina.
Naongea na wale ambao wanakwenda mbinguni wana Yesu Kristo.
Oh yes.
Siongee wale wanajitaja majina kwamba wao ni walokole. I'm not speaking about those lokoles.
Sizungumzia walokole.
I'm speaking about those who received Jesus as their Lord and Savior.
Nazungumzia waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Hallelujah.
Amina.
Somebody say amen.
Amina.
Shangilia Bwana Yesu kama unapenda.
Amina.
Hallelujah. Asante kwa maelfu na maelfu ya watu wananifuatilia sasa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka hii ni saa ya urejesho. Na maisha ndio yako hivi, ni maisha yako katika hali ya urahisi sana. Maisha yamejengwa kwenye mfumo unaitwa mfumo wa ufahamu. Maisha yajengwa katika mifumo ya ovyo ovyo. Namba moja ni mfumo wa ufahamu. Utakapoweza kuingia kwenye mfumo wa ufahamu, utaweza kuwa muumini wa kila jambo lililo jema. Utakuwa adui na katili kwa kila mambo yasiyo mema.
Amina.
Nani amenielewa vizuri?
Oh yes.
Mfumo namba moja ni understanding.
Ufahamu.
Mfumo namba moja ni understanding.
Ufahamu.
Biblia inasema Mungu alipomuumba mtu wa kwanza akamweka kwenye bustani ya Eden. Number one, alianza kusema naye, alianza kuteta naye, akamleta, akaletwa karibu kabisa.
Amina. Amin.
Alipo tu mfinyanga kwenye Mwanzo 2:7, akampa tu uhai, ili pumzi ya uhai. Sikiliza, pale pale Mungu akaanza kusema na huyu mtu wake aliyomuumba. Akasema, tazama, nimekutengenezea jimbo nzuri, na ili jimbo wewe ni mtu wa kwanza kabisa ambaye mimi nimekupenda, nitakuweka kwenye ile jimbo, na ile jimbo linaitwa Eden. Maana Mwanzo 2:8 Biblia inasema Mungu akamtoa yule mtu akampa jimbo linaloitwa Eden. Wewe kuna jimbo lako, wewe ni umepewa jimbo. Unachopaswa, kwa nini uelewi? Kwa nini ufanikiwi? Kwa nini huyu mtu alio bora? Ni ulimwengu wa understanding. Biblia inasema alipowekwa kwenye bustani ya Eden, namba moja, bado Mungu akamwambia kwamba hii ni bustani, hii ni jimbo, nifanyie jambo moja, nifanyie moja, mbili, tatu. Kwenye ile jimbo huhitaji kulala ovyo. Kwenye ile jimbo ni kuwa na majukumu, ni kufanya kazi mwanzo mwisho, kufanya kazi mwanzo mwisho, kuhakikisha ya kwamba kila unachokifanya kinakupa matokeo. Kila unachokifanya leo kinakupa matokeo. Watu wengi leo hawapokei. Kwa sababu gani, Teddy? Watu wanafikiri kupata fedha ni kuitafuta fedha sana. Kila sehemu panapopatikana kazi, nenda ukafanye kazi ili upate fedha. No, unaweza ukafanya kazi kwa bidii sana, ukaweza kutafuta kazi kila eneo, lakini usishike fedha hata shilingi moja. Kwa nini? Kwa sababu gani? Number one, mfumo Mungu aliyoweka kwa mtu wake alipomweka kwenye jimbo linaitwa Eden, akampa ule mfumo wa kufahamu, understanding.
Amina. Amina.
Sasa Mwanzo 2 ule mstari wa 17, 15 mpaka ule mstari wa 17, anamwambia sasa Adamu, sikiliza, nimekupa jimbo, nimekupa hiyo nchi, nimekupa taifa, au nimekupa familia. Wewe ambao kwenye familia upo kwenye ndoa sasa hivi, au uko sasa hujaolewa, au bado hujaoa, Mungu amekupa jimbo lako na anahitaji sasa awekeze maelekezo, akupe instructions.
Amin.
Mungu ni muumini wa maelekezo kuliko vitu vingine vyote unavyofikiria.
Amina. Amina.
Mungu atafanya kazi na wewe pasipo namba moja kumwelewa. Unapokosa kumwelewa ni ngumu. Biblia inasema kwamba and the Lord God took the man
Mungu akamchukua mtu
And put him into the garden of Eden to dress it.
Akamuweka kwenye bustani ya Edeni ili aitunze.
Umesikia? Anasema to dress it. Kwa Kiswahili anasema kuivesha, kuitunza. Manake generally before Adam kuletwa hapa, manake hii Eden ilikuwa ni tupu. Tunakubaliana?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipoletwa Adamu, maana yake number one, Mungu anamwambia bustani hii imewekwa lakini imekuwa ni tupu. Sikiliza, Mungu alimhitaji mtu aende kwenye Eden, aende kwenye jimbo.
Amina.
Hata leo Mungu anamhitaji mtu mmoja atakayekuwa kiongozi. Sio kiongozi tu, bali kiongozi aliyojasiri, kiongozi aliyo tayari, kiongozi aliyo tayari kusema kweli, kusimama katika haki na kuleta amani kwa watu wake.
Amin. Oh yeah. Amin.
Na ndivyo ilivyo. Somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema akamweka kwenye bustani ya Eden ili aidress, ili aivishe. Alipomweka kwenye Eden, Mungu alimsubiri mtu. Mungu anakusubiri wewe. Amen. Somebody say amen.
Amin.
Nafsi yako ile inamsubiri mtu aje ili akuelekeze.
Yes. Amina.
Kwa hiyo Mungu alipomweka Adamu pale, akaanza kuwa katika hali ya ufahamu. Biblia inasema kila alichokiwaza Adamu akiwa pale Eden vikatokea.
Amina.
Maana yake alichokiwaza kwenye ulimwengu wa ufahamu, aliposema miti, miti ikatokea. Aliposema mito, mito ikatokea.
Amina.
Akasema wanyama, wanyama kutokea. Na ndio maana ilikuwa ni rahisi kuname, kutaja majina ya wanyama, kutaja aina ya miti, kutaja aina ya madini.
Oh yes.
Somebody say amen.
Amen.
Chochote ambacho huna ufahamu nacho ni vizuri ukakiandika, sio cha kwako. Chochote ambacho huna ufahamu nacho sio cha kwako. Kwa unahitaji understanding, unahitaji ufahamu ili uweze kumiliki, ili uweze kuongezeka, ili uweze kutawala, ili uweze kuwa mtu bora kwenye maisha yako.
Amina.
Ananielewa tu asema amina nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa nzuri. Hebu tuangalie, anasema kwenye eneo ambalo anasema ufalme wa Mungu unaugua. Si ndivyo? Heading yako anasema ufalme wa Mungu unaugua.
Amina.
Na mimi hapa nimesema the kingdom of God is for those strong spirit men.
Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wale wenye nguvu rohoni.
Yes. Kwa the kingdom of God suffers violence.
Ufalme wa Mungu unateseka kwa fujo.
Unateseka kwa fujo. Kumbuka, mali, amani, haki, vyote na vinginevyo vimewekezwa kwenye ufalme wa Mungu. Nirudie.
Amina.
Mali zote unazozitaka, amani ya aina yoyote unayotaka wewe, imewekezwa kwenye ufalme wa Mungu. All kind of materials,
Vitu vyote vya aina zote,
all kind of raw materials,
vitu vya aina zote,
all goodness
vitu vizuri vyote
are invested in the kingdom of God.
vimewekezwa kwenye ufalme wa Mungu.
Therefore, the kingdom of God suffers violence. Maana yake nini? Sasa tunakuja ili kwamba uwe miongoni mwa washindi wanaoshinda wakiwa bado duniani na wenye matumaini ya maisha mapya kule mbinguni.
Amina. Amina.
Number one, unahitaji kuutesa ufalme. Ni swala kujiuliza ni kwa kiwango gani umeutesa ufalme wa Mungu.
Amina.
Kwa kiwango gani jina lako ni miongoni mwa wale wanaosumbua, wanaotesa ufalme.
Oh yes.
Utajigundua wakati mwingine haupo pale. Na hiyo ndio shida kubwa. Si kama kuna mtu ananielewa hapo.
Amina.
Wakati naenda kufundisha jiulize, je, nimewahi kusumbua ufalme wa Mungu kwa kiwango gani? Nimewahi kudumu kwenye kingdom of God kiwango ambacho ufalme unatetemeka? Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Usichukulie vitu wepesi wepesi, katibu. Usichukue mambo mepesi mepesi. Wakristo wengi wanataka kukimbia kwenda mbinguni.
Lakini kwa kiwango gani umeutesa ufalme wa Mungu mpaka ufalme ukajua kwamba kuna mtu yupo kwenye jimbo linaloitwa dunia, na huyu ameutesa ufalme wangu na anastahili kuja hapa kukaa. Hata kaa kwa mtu kama analia, hata kaa eneo hili kama mtu aliyoporwa, bali atakaa eneo hili kwa shangwe na furaha.
Amina.
It's not an easy thing.
Sio kitu chepesi.
You must have to pay price.
Lazima ulipe gharama.
Nani yuko tayari kulipa gharama hizo?
Amina.
The kingdom of God suffers violence.
Ufalme wa Mungu unateseka kwa fujo.
Hebu tuangalie Mathayo 11:12 tuone. Kuna vitu pa. Kwa hiyo mimi nikasema hapa chini ni vizuri unapoandika title kwa Kiswahili, utavyoandika kwa Kiingereza, whatever the case. Anasema lazima chini uandike hivi, the kingdom of God is for those strong in spirit. Kwa
Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya hao wenye nguvu rohoni.
rohoni, ili uingie sasa kwenye ufalme wa Mungu.
Amina.
My daughter, mabinti zangu mnanielewa vizuri?
Amina. Amina.
Uingie, rekodi yako ingie pale.
Amen.
Wanaotesa ufalme wa Mungu ni lazima uingie rohoni.
Amen.
Kwa sababu maisha yako wewe sio mwilini. Maisha yako ni rohoni.
Amen.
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 You have been initiated spiritually.
Wewe umewekwa kiroho.
Amen.
Amina.
Kwa nje leo unaonekana hivi, lakini wewe sio wa nje hivi.
Amina.
Wewe ni wa rohoni.
Amina.
Ndio maana kabla wewe hujawepo ulikuwa sio kitu. Lakini mpaka pale Mungu wewe unaonekana leo, mpaka pale Yehova mwenyewe creator, yule muumbaji alipochukua mavumbi akafinyanga lisanamu ili uonekane, akapuliza pumzi yake ndani ya sanamu, na kisha wewe ukawa hey, nikawa hai, na tukaishi kwenye yale maisha tukiwa katika hali ya ubora. Kwa hiyo tukatenda dhambi pamoja na baba zetu, tukawa wakosaji pamoja na wazazi wetu.
Amina.
Tumeona Maombolezo 5:7. Na kuanzia pale tukasema hakuna mwenye haki tena. Ticket number 1 ya wewe kufika mbinguni, kama kweli unaamini mbingu ipo, ni kumpokea Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Sio kukalili kwamba sitazini, sio kukalili ya kwamba sitaiba, sio kukalili ya kwamba sitaabudu sanamu, bali number 1 unapaswa kujiuliza, Yesu aliyoshinda mauti, Yesu aliyoshinda kaburi, Yesu ambaye alimfufua Lazaro, is he alive in your heart?
Yuko hai ndani yako.
Is he alive in your heart?
Yuko hai ndani yako, ndani ya moyo wako.
Kuna mtu anaongea naye hapa.
Amina.
So haijalishi kwamba mapepo alikuangusha jana, haijalishi kwamba jana ulishindwa. Do you have Jesus?
Unaye Yesu.
Naongea na mtu, una Yesu hapa?
Amina.
Mbona mchangamke nauliza, una Yesu hapa?
Amina.
Kama una Yesu, maana yake utamwambia Yesu, ulio ndani yangu nirekebishe, nitengeneze kwa Roho Mtakatifu, nishinde vita hii, nishinde maskini hii, nishinde dhambi hii, nishinde mabaya haya.
Yes. Amina. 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 Oh yeah.
Kwa sababu Yesu yeye alipoondoka akasema imekwisha kuanzia leo.
Amina. Amina.
Imekwisha kuanzia.
Kuisha.
Ananielewa tuasema amina.
Amina Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapoelezea ufalme wa Mungu, tunaposema the kingdom of God,
Ufalme wa Mungu.
tamani sana utulivu kwa sababu maelfu wananitazama hapa.
Amina.
Tunaposema ufalme wa Mungu sio wale wanyonge.
Amen.
Anasema hivi. Hii ni King James au nini? New Version au?
King James.
Hii hapa.
Yeah.
Anasema and 11:12. And from the days of John
Na tangu enzi za Yohana, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
the Baptist until now, the kingdom of heaven.
ufalme wa mbinguni,
Tumefika wote? Tumesema the kingdom of God suffers violence.
ufalme wa Mungu unateseka kwa fujo.
Kuna mtu anaongea naye?
Amen.
Kumbuka my point number 1. Nikasema huwezi kufaniwa na kufanikiwa. Just come forward. My daughter, come forward. Huwezi kufanikiwa ni mpaka umeuita mfumo unaitwa mfumo wa kuelewa.
Amina.
Huwezi kujibiwa maombi kama hujaelewa. Kuna mtu anaongea naye hapa?
Amina.
Ufalme wa Mungu unaugua kwa fujo.
Na wanaoweza kurithi ni watu wenye fujo. Simaanishi fujo za miili yenu.
Amina.
Anasema the strong man
Wenye nguvu, watu wenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho.
in spirit. Kwa nini? Kwa sababu God is the spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho
And we are the spirit dwells in the body.
na sisi ni roho. Tunakaa kwenye miili.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata nakwambia since the day, tangu enzi za Yohana Mbatizaji, wote waliotoboa waliweza kushinda mwili.
Amina.
Kumbukeni Maombolezo 5:7. Hakuna mtu ambaye hana dhambi.
Amina.
Hamna mtu ambaye hana makosa yake. Yako makosa ya kurithi. Ndio maana watu wana mahasira, watu wanainukiana wao kwa wao, watu wanauana. That's all. Amen.
Amina.
Ni mabaki ya dhambi ndani yao, mabaki ya weakness ndani yao, kulipiza visasi, kuhakikisha mtu mwingine ainuki. Wamemsahau Kristo ambaye ni njia, uzima na kweli.
Amina.
Sasa sikiliza, kwa nini nasema hivi? Anasema ili tushinde kwenye dunia, ili tushinde, tunahitaji number 1 kuhakikisha mwili unatutunza, miili ambayo tunajivunia kwenye dunia tunaishinda. Hatuwezi shinda kwenye ulimwengu wa mwili. Nimesema number 1, hitaji understanding.
Ufahamu.
Unapohitaji ufahamu, unaingizwa kwenye spiritual realm, kwenye ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Amina.
Ndipo unapelekwa kwenye watu ambao wameishi kwenye dunia wakashinda wakatawala, na leo wako kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu anaongea naye vizuri hapo?
Amen.
Kwa hiyo sasa kama unaandika kwa spirit ni vizuri ukasema nahitaji kuwa mtu wa rohoni mwenye nguvu ili niweze kuhakikisha ufalme wa Mungu ukilia kwa fujo zangu. Hata kuna mambo muhimu nikasema ufalme wa Mungu si watu wanyonge kiroho,
Amina.
bali ni wale wanaosimama imara katika imani. Na Biblia inasema imani ni nini? Nikafundisha sheria ya imani, the law of faith.
Amina, sheria ya imani.
Tukaangalia baadhi ya mambo machache machache, ni namna gani unaweza kuwa mtu bora kwenye maisha yako. Number 1 tukasema nijifunze kusikia nini kwenye maisha yako. Jifunze kuwa na uwezo wa kuchanganua kile unachokisikia na kile unachokiona.
Amina.
Ndio nasema mfumo namba 1 wa maisha ni ufahamu. Amen, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu nikasema kule kwenye the law of faith. Ili uweze kushinda kuna vitu nilivitaja pale. Nikasema namba 1 kuwa na imani. Unakumbuka vizuri?
Amina.
Imani katika kweli, imani katika Kristo. Na Paulo anafafanua pale. Anasema basi imani huja kwa kusikia. I don't know 10:17. Imani huja kwa kusikia Warumi, si ndivyo?
Amina.
Imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Unasikia neno la Mungu. Neno la Mungu. Unasikia nini? Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye dunia, pambana sana kwenye ufahamu. Unapopata uelewa na ufahamu. I don't know Flora, Chris, your name?
Jina lako?
Catherine. Unapopata understanding, umelala vizuri? Umepata mandoto mandoto kidogo? Walikuja? Niambie, walikuja? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapopata ufahamu, ndio unajua hii vita ni vya kwangu au si vya kwangu. Nipiganaje? Niendeje? Na silaha gani? Mimi ni mtu wa aina gani? Ananielewa, sema mimi na nguvu. Kwa imani nikaeleza habari ya maombi, lakini kii ya mwisho Pastor Apostle James, nikasema utakatifu.
Yes.
Mnakumbuka vizuri?
Amina.
Utakatifu ni kii ya mwisho. So Yesu alisema kuwa kuingia katika ufalme wa Mungu unahitaji sana Number one, ujasiri katika imani, si ndivyo?
Amina.
Ujasiri katika maombi, si ndivyo?
Amen.
Eh? Ujasiri katika nguvu za kiroho, kwa maana ni utakatifu. Ndio maana kwenye Mathayo 11:12 tumeona pale, since the day of John Baptist.
Tangu enzi za Yohana,
Kwa nini amesema tangia pale? Kwa sababu gani? Inawezekana probably before John the Baptist palikuwa na njia nyingine za watu kuteka mali, kupokea nguvu, kupokea ujasiri kabla ya John Mbatizaji.
kabla ya Yohana Mbatizaji. Amina.
Maana yake inawezekana kuna favor ilikuwepo.
Yes.
Tumewaona kina Ibrahim, wao walisema na Mungu tu. Ibrahim, toka nyumbani kwa wazazi wako. Baada tu alipokubali, sio kibali kikaambatana nacho, imetoka. Lakini kwa nini tangu siku za Yohana Mbatizaji kwamba ufalme wa Mungu unahitaji kuteseka na wenye fujo?
Amina.
Manake kila kilichokuwa huru, kilichokuwa chepesi kukipokea, kiliingizwa kwenye kingdom of God, kiliingizwa kwenye ufalme.
Amina.
Na ili ukipate, lazima unyenyekee, lazima ukipigia magoti, lazima upambanie.
Amina.
Ndio maana lazima uamini. Mbili, ukasema lazima uingie kwenye maombi. Tatu, lazima uingie kwenye utakatifu. Haleluya. Tunaweza kuishi kwenye hii dunia na mkakaa kwenye kanisa moja, mkashangaa mnatofautiana, wenzako wanaendesha magari, amani inaendelea. Unajua, unaweza kusema kama Mungu amekusahau. Number one, yoyote ambaye amekuwa kwenye ulimwengu wa ufahamu na yuko mahali sahihi, huwa hawezi akafilisika, hawezi akawa analialia. Kwa mfano, ngoja niwapeni mifano ya rahisi. Kila society, Yesu alikuja kuleta society iliyoharibika. Yaani Yesu alikuja kuleta jamii iliyokwisha kuharibiwa kutoka kwenye Maombolezo 5:7. Tunaelewana vizuri?
Amina.
So yeye alipokuja Yesu Kristo, yeye hakuja tena kuwaona wale wanajiona wana ufahamu, wana uwezo mkubwa. Yeye hakuwa nao tena wale. Na ndio maana akasema nimekuja kwa waliokuwa wagonjwa. Mimi nimekuja kwa walio dhaifu. Maana nimekuja kwa wale wenye dhambi. Biblia hiyo Yesu anasema sasa, anasema maana walio wazima hawamhitaji daktari, bali waliogonjwa wanamhitaji daktari. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo alikuwa ni daktari kwa wale ambao ni wagonjwa.
Amin.
Sasa sio pamoja na Yesu kujitabanaisha, kujitambulisha yeye ni daktari, watu hawakumtambua kuwa ni daktari. Hata hivi leo kuna watu wako makanisani, kuna watu wapo kwenye jamii fulani ya waendao mbinguni, lakini bado hawajui njia ya kuendea mbingu. Kwa sababu lazima tutambue ufahamu ndio ufunguo wa kila kitu kwenye maisha yetu.
Amina. Amina.
Kabla hujaomba chochote, jua ufahamu.
Amen.
Yesu, kuna mfano mmoja Yesu akasema, ni nani mtu wa kwenu mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
Atampa jiwe,
Akaomba samaki akaomba nini?
nyoka.
Anahitaji understanding. Jipigie makofi kama unanielewa.
Amina.
Wazo la kwanza kwenye maisha yako ufahamu.
Yes.
Ukishapata ufahamu, jiingize kwa nguvu kabisa kwenye maombi. Amen.
Amina.
Usibembeleze kwenye maombi. Maombi ya kuamini ya kwamba neno la Mungu ni sahihi kwangu, kwamba kushinda tunaweza, kufanikiwa tunaweza, kubarikiwa kunaweza.
Amina. Amina.
Kwa maombi haya, kwa imani hii, I will not be the same.
Sitakuwa vile vile.
I will not be the same.
Sitakuwa vile vile.
Lazima nitabadilika.
Amina.
Lazima nitakuwa kipekee, kwa sababu nimeamini.
Amina.
Na kwa kuwa nimeamini, nimejiingiza kwenye njia iliyo sahihi. Nimefahamu kwamba Yesu ni njia, Yesu ni kweli. Yesu, come on, somebody say amen.
Amen.
You will not be the same.
Sitakuwa vile vile.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hebu tuangalie Luka sura 16. Luke chapter number 16 verse 16.
Luka 16 mstari wa 16.
What the Bible says.
Biblia inasema nini?
The law and the prophets were proclaimed until John. The law and the prophets. Kuna vitu
Sheria pamoja na manabii, Torati na manabii
were proclaimed until John.
zilihubiriwa mpaka wakati wa Yohana.
Umesikia?
Kwa hiyo Torati na nini?
Na manabii.
Na manabii zilihubiriwa mpaka siku za nani?
Za Yohana.
Za Yohana. Amen.
Amen.
Anaeleza Yohana Mbatizaji. So since that time, the good news of the kingdom,
Tangu wakati huo, habari njema za ufalme,
the good news of the kingdom
habari njema za ufalme,
of God is being preached, and everyone is forcing way into it.
ufalme wa Mungu sasa zinahubiriwa, na kila mmoja ana come again,
Is forcing way into it.
anatafuta njia ya kuingia.
Torati na manabii anasema vilitumiwa mpaka kuja kwa nani? Kwa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa kwa kila mmoja. Anasema hujiingiza. Kwa nini?
Kwa nguvu.
Hebu jitikise kwanza mwili wako. Wewe unajiingiza kwa nguvu. Hebu angalia, nikiangalia makanisa mbalimbali, utakuta wazee ndio wanakimbilia kanisani, vijana wako mitaani. Lakini nikasema the law of success
Sheria ya mafanikio
demands understanding.
inataka ufahamu.
Na unapofika kiwango cha understanding, Roho Mtakatifu ndio anakupa mazingira ya wewe kupokea.
Amina. Oh yes.
Vijana wengi leo wanahangaika mitaani, wanasema ajira hamna. Ni kweli ajira hamna, lakini kazi zipo, kwa sababu ulimwengu wa ufahamu umeporwa.
Amina. Amina.
Wanamtegemea mtu fulani awape ajira. Na nataka nikwambie, unapopokea ufahamu, mbele yako kuna kazi.
Oh yes.
Unapopata ufahamu, mbele yako ipo kazi.
Amin.
Mbele yako iko fedha.
Amina.
Fedha haimfuati mtu mwenye bidii.
Amina.
Fedha inamfuata mtu mwenye ufahamu.
Amina.
Fedha inatengenezewa njia.
Amina.
Fedha inasikia sauti ya mtu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Somebody say amina.
Amen.
Fanya kazi kwa bidii bila ufahamu,
Ni bure.
bure. Unajimu kila siku asubuhi, naenda kutengeneza maandazi yangu, unakurupuka usiku wa manane, unatengeneza maandazi taa wash, unatengeneza maandazi, unafinyanga na vikokroach mle ndani. Kuna mteja mmoja alivyoangalia ile akamkuta cockroach. Cockroach hizi tatas. Cockroach, eh?
Mende.
Cockroach amekaa pale.
Mende.
Tayari ashaambia wenzake wanne, huyu mama anapika maandazi yake vibaya. Ni kwa sababu unafanya kazi kwa bidii, lakini not by understanding.
Sio kwa ufahamu.
Not through understanding.
Sio kupitia ufahamu.
May the Lord give you understanding.
Mungu akupe ufahamu.
I command understanding in your life.
Ninaamuru ufahamu kwenye maisha yako.
I command understanding in your life.
Ninaamuru ufahamu kwenye maisha yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji, kuna anasema tangu siku ile kwenye ufalme tunahitaji kunaingia kwa nguvu. Hasa Catherine, nguvu ni nini? Nguvu sio mabega yako hiyo. Nguvu ni understanding.
Amina.
Ufahamu. Amen.
Amen.
Ufahamu katika ulimwengu wa roho. Jua watu unaoishi nao ni wa aina gani. Amen. Wanataka nini kwako? Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Nini hawataki kwako? Don't force them to love you.
Usiwalazimishe kukupenda.
Don't ever force them to love you.
Usiwahi kuwalazimisha wakupende.
Amen. Whatever they don't love,
Chochote wasichokipenda usiwape.
don't provide them. Don't force them to love it.
Usiwalazimishe wakipende.
Who really understands me right now?
Nani ananielewa sasa?
Unanielewa vizuri?
Amina.
Kwa hiyo you should have to understand yourself.
Kwa lazima ujielewe.
Who really you are.
Wewe ni nani haswa?
Unapojijua wewe ni nani kwenye maisha yako, hautafanya kila kitu.
Amina. Amina.
Hautafanya chochote.
Amina.
Hautafanya kwa kila mtu.
Oh yes.
Utafanya kwa yale ambayo yanakuhusu wewe.
Amina.
That's why the kingdom of God has suffered violence.
Ndio maana ufalme wa Mungu unateseka kwa vurugu.
Are you okay? Nitakununulia counter book uandike. A good teacher.
Amina.
I'm sure you have got the chance.
Najua unayo nafasi.
Let me tell you this.
Acha nikwambie.
Nani yuko tayari?
Amina.
Msikilize my daughter. Unaanza kuona binti yangu katu. Binti yangu ameanza kujifunza kushona. Jipigie makofi matatu. Maana yake nini tafsiri yake?
Hey.
Umeamua kupoteza muda kwa kujifunza. Umeamua kupoteza muda kwa kujifanya kuwa mjinga. Huelewi. Sasa sikiliza.
Utakapoanza kuelewa, wale wanaohitaji huduma yako watakufuata wewe kwa umeelewa.
Oh yeah.
Sio kwa sababu una bidii, wanakufuata wewe kwa sababu umeelewa.
Amina.
Umejua kushona tayari, unajua kudesign, wanakufuata wewe mwenye kuelewa, si mwenye kutumia nguvu.
Amina.
Ndio maana Wakristo wengi ni maskini, wameukataa uelewa, wakabeba tu imani. Imani nzuri, lakini lazima unaamini kwenye nini? Sio kwamba unaamini tu Yesu, unaamini kwenye nini? Biblia inasema unaamini katika neno.
Amina.
Yesu anasema, twende pale Yohana 17:17. Anasemaje pale? Yesu anasema, siombe Baba uwatoe watu hawa, uwaondoe, bali uwaokoe.
Inasema uwatakase kwa ile kweli.
Number one, sanctify them by your truth.
Neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndilo kweli. Your word is the truth.
Neno lako ndiyo ukweli.
Kwa hiyo Yesu hakuja kuleta dini.
Amina.
Na dini Yesu alizikuta.
Amina.
Wala Yesu hakuja kuleta madhehebu.
Amen.
Na hana mpango na madhehebu. Yesu anahitaji wale wenye ufahamu.
Amina.
Ukishakuwa na ufahamu, akasema imenipasa niondoke ili aje yule msaidizi atakawasaidia nyinyi. Twende Yohana 14:26. Yeye atawasaidia mpaka mstari wa 28. Yeye ndiye atawasaidiaje? Atawasaidia namna ya kufikiri, namna ya kuomba, love, namna ya kutenda.
Inasema lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu
yani huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwenu,
ambaye Baba atamtuma ndio kwa jina la Yesu Kristo, atawafundisha mambo yote,
kwa jina langu, atawafundisha mambo yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yote niliyowaambia, anawaambia wanafunzi wake. Kwa hiyo unapopata ufahamu, unajua namna kuomba, namna ya kuishi katika imani uliyokuwa nayo.
Amina. Amen. Amen.
Imani ipi? Imani ya washindi. Victory Faith anasema ni imani ya washindi, tuko juu sana, tumekataa kwa chini. Je, imani hiyo ili ubaki kuwa kule juu unatakiwa ufanyeje? Maana yake lazima uwe na bidii katika ulimwengu wa ufahamu, sio?
Amen.
Lazima hakikisha unapata ulimwengu wa kuwa wazi wa utakatifu. Utakatifu kukubali kuacha mabaya, usirudi tena mahali pale, usiwe unayeonea, usiwe unayeumiza wengine, usiwe unawakatiza wengine. Wewe go there to your destiny.
Nenda kwenye hatima yako.
There is your destiny somewhere.
Hatima yako iko sehemu fulani.
Niko naongea na Catherine. Sometimes nikaongea Catherine, don't ever mind what people terms against.
Usijali kile wanasema kwa ajili yako.
You are purely Catherine.
Wewe ni Catherine kabisa.
No Catherine, no anywhere else, no anywhere you can find another Catherine.
Hakuna mahali unaweza ukapata Catherine mwingine.
It's just one.
Ni wewe tu.
No matter the names can be the same.
Haijalishi majina yanaweza kufanana.
Sometimes I used to speak with Neema.
Na unaweza ukaongea na Neema.
And I said to her, Neema, be strong of good courage.
Na nikamwambia, Neema, uwe na nguvu na shujaa.
You can find numbers of Neemas.
Unaweza ukatafuta Neema wengi.
But everyone has his or her own destiny.
lakini kila mmoja ana namna yake, Ana hatima yake.
Everyone here, everyone here, you have your own point of destiny.
Kila mmoja hapa, kila mmoja hapa, Unayo pointi yako ya hatima.
So the most important thing, you must have to claim it.
Cha msingi, Lazima uitambue na uelewe.
Understanding. Claim it, understanding. Hitaji kuu liwe ni ufahamu.
Amina.
Isiwe kitu kingine.
Amina.
Sometimes don't ever involve
Wakati mwingine usijihusishe
kwenye maisha ambayo hayafai kwako.
Amina.
No matter what are they telling about, what are they claiming for,
Haijalishi chochote wanachodai,
but you just calm down
lazima uwe mtulivu
and make just a little evaluation
na ufanye tathmini ndogo
and then ask some several questions.
Na ujiulize maswali.
Should I be there or not?
Napaswa niwe huko au sio?
Utagundua the Holy Spirit comes into you and then speaketh into you that you must go or don't go.
Utagundua Roho Mtakatifu anakuja ndani yako na anasema na wewe kwamba uende au usiende.
Somebody say amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Kwa hiyo anasema tangu Torati na manabii kwamba ufalme wa Mungu, watu waliingia kwenye kingdom.
Amen.
Kwa nini?
Kwa nguvu.
Walijiingiza kwa nguvu.
Nguvu naeleza sio power za mwili. Nguvu naeleza nimesema nini? Understanding.
Amina.
Ufahamu. Katika mambo yako yote. Twende pale Abi binti yangu. Tutajie ile andiko nasemaje? Katika mambo yako yote unayo kufanya. Hitaji namba moja ni nini tulisema? Nitajie basi haraka haraka. Mithali ngapi? 4:7. Katika mambo yako yote unayofanya. Hitaji namba moja sio mke. Hitaji namba moja sio mume. Nakutana na vijana sasa, baba nataka nioe. Kwa nini vijana wengi ni vizinzi vizinzi? Mabinti wengi ni wazinzi wazinzi? Kwa sababu hawajui wanachokihitaji. Na hata kile wanachokipata hawajui ni chenyewe.
Amina.
Not be, usiwe miongoni mwao.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Hitaji ufahamu.
Amina.
Unapopata ufahamu utajua ni wakati wa kuoa au wakati wa kuolewa.
Amina.
Je, mume wa kuoa ni huyu au mke wa kuoa ni huyu au vinginevyo? Understanding first.
Ufahamu kwanza. Inasema hekima ni bora kuliko vitu vyote.
Kuliko vitu vyote.
Kwa hiyo jipatie hekima,
Kwa hiyo jipatie hekima
hata ikikugharimu vyote ulivyo navyo, pata ufahamu.
Ehe. Ehe. Kwanza ufahamu. Poteza vyote. Poteza marafiki. Poteza kila kitu. Number one, understanding.
Amina.
Na mkumbuke yule mama alitoka na damu ya 12. Ni viwango vya kila mmoja anapita kwenye ulimwengu huu. Kila mmoja anapita kwenye miaka 12 ya mateso. Kisema naongea na mtu hapo. Kila mmoja una miaka yako hapo.
Amina.
Una miaka ya 12. Mwingine sio miaka, mwingine ana miezi 12. Mwingine ana wiki 12. Kila mmoja ana eneo lake na unatoka damu.
Amina.
Maana una toili, unaumia, una maumivu ya kutosha, unafilisika ndani. Hali ni naongea na mtu hapo. Kuna mtu ambaye anafika mahali, mwingine na siku tu ndo ameanza miongoni mwa miezi 12.
Amina.
Mwingine ameanza miongoni mwa miaka 12. Ana mateso pale. Mungu sio kwamba hakuoni, Mungu anakuona. Yule mama Mungu alimuona miaka na miaka, God alimuona na alijua, alimuona anatoka damu, alimuona anapata aibu, aliona anakwenda kwa madaktari, lakini matibabu ni machache, bado anamuona. Mungu anamtaka tu yule mama aingie kwenye njia moja, hiyo njia inaitwa njia ya ufahamu.
Amina.
Kwa unaweza kuteseka leo, unaweza kuumia leo, unaweza kujiingiza kwenye maeneo ambayo hukupaswa kuingia kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Unaweza ukauawa, unaweza ukavunjwa, unaweza ukafanywa lolote. Unapokosa ufahamu, unakuwa ni mtu wa kupoteza, unakuwa ni mtu wa kuumizwa.
Amina.
Miaka 12 ana bleed. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka mstari wa 28. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Number 1, kuna vitu ambavyo yule mama akakaa akatathmini vitu vya msingi. Ndio maana akasema the kingdom of God suffers violence. Kingdom of God. Ukiingia kule mbinguni kuna matobo mengi yamevunjwa, bomolewa.
Amina. Yes.
Hao ni washindi. Unakaa hapo unalia tu kaka, ukipigwa shavu moja la kofi unaanza kulia. Umenyimwa tu nguo unalalamika. Yaani umefika tu mahali umekosa tu ajira. Kwanza huyu nani akupe ajira wewe? Umekosa tu ajira. Hey, hey, hey. Vimdomo vimeyumba juu chini, juu chini, juu chini, juu chini. Yaani unafika mahali mpaka unaonekana wewe ni miongoni mwa wale vitoto vya kimeshetani kule kuzimu. Lazima ufike mahali, ngoja niwaambie kidogo. Naongea na nyinyi wakati wa saa ya rejesho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima understanding. Wewe ulipozaliwa tu pao. Amen. Ukakuzwa, ukalelewa na mama mzuri, ukasomeshwa na wazazi wako, ungewapigia makofi mazuri sana, ukapelekwa shule. Lengo la kwenda shule ni kuongeza ufahamu. Nilikuwa naongea na mwanangu leo mchana, alinipigia simu. Nikamwambia unaelewa kwa nini kushule? Akaniambia baba naelewa. Nikamwambia sikiliza, you are now about 16 years old. Maana yake una miaka miwili tu ya mimi kukufukuza nyumbani kwangu.
Unakaribia miaka 16.
Ukifika miaka 18 na kuongezea miaka miwili 20 na kutimua pale home, unaondoka. Lakini ili uweze kubaki chini yangu, number 1, unapaswa kufahamu kwa nini uko shule. Mimi baba yako nishamaliza vyuo, mama yako amemaliza vyuo, na sasa tuna miliki, tuna hold mle certificate kadhaa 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 majumbani mwetu. Lakini sikiliza, wewe tumekupa hiyo chance, dada zako tumewapa hizo chance, ni golden chance. Wakifika miaka 18, dada zako wakishaanza kutoa viziwa viziwa, wakianza kufuatiliwa tu na vijana vijana, Mimi naangalia kama atakuwa ameelewa umuhimu wa kusoma tutamwacha. Lakini kama haelewi umuhimu wa kusoma, vijana wanakuja kuja, mimi ni mtu wa kwanza kumwambia wife, sikiliza, hebu huyu kijana mkubalie. Napiga ng'ombe 7, ng'ombe 12, naongeza mtaji nyumbani. Kuna vitu ambavyo unapodumu kuelewa unafanyika bora kwenye familia yako baadaye.
Oh yes.
So nikaongea na kijana wangu, nikamwambia sikiliza, una miaka kama 10 mbele tu, mimi hapa nitaanza kushika wajukuu zako.
Amina.
Lakini je, utakuwa umechukua nini kwenye masomo yako? Lazima understanding.
Amina.
Anaanza, baba nakuelewa sana. Nikamwambia sikiliza, usiwaze watu wa darasani mwako wanafaulu kwa kiwango kipi. Kila mmoja ana heaven yake.
Amen.
Kila mmoja na mbingu yake iliyo wazi.
Amina.
Nikamwambia kila mmoja na mbingu yake. Usimwige mtu mwingine. Unapopita njia mtu mwingine unaweza ukanaswa kwa sababu hujui namna alivyoianzisha ile njia. Wewe pita kwenye njia yako. Kiwango hicho ni ufahamu. Ukijua kwamba wewe una tabia kusahau sahau, basi jifunze. Unapofika around saa 6, wewe amka, pata muda wa kujisomea mwenyewe. Pata muda wa kujisomea mwenyewe. Chukua hata maji, nawa usoni, anza kujifunza kusoma mwenyewe. Wakati wa proper time wanamaliza saa 4, wewe wahi kalale kidogo. Ukishalala kidogo saa 8, wewe amka. Anza pia kitabu cha peke yako. Anza kukariri vitu ili mradi uchane, kwa sababu elimu za Kitanzania ni kufaulu. Lakini elimu ya mbinguni ambayo naifundisha mimi si kufaulu makaratasi. Elimu naifundisha mimi ni ufahamu ambao ni inaitwa divine understanding.
Amina. Ufahamu wa kiungu.
Wala sio akili za vyuo, wala sio akili za darasani.
Amina. Amina.
My spiritual father taught me success is not about having bachelor degrees.
Baba yangu alinifundisha mafanikio sio kuwa na bachelor na degree,
It's all about having the power of understanding.
ni kuwa na ufahamu.
Akaniambia kuwa na akili.
Amina.
Ukisha kuwa na akili, hapo ndipo tutofautisha kati ya wale wenye vyeti vya vyuo vikuu na wewe ambao hujakwenda kuwa na chuo kikuu.
Yeah. Amina.
Somebody say amen.
Amen.
Naamuru akili ndani yako.
Amina.
Naamuru akili kwa watoto wako.
Napokea.
Naamuru akili kwa wafanyakazi wako.
Napokea.
Hey, I command in the name of Jesus.
Ninaamuru kwa jina la Yesu.
Kuwa na nguvu za kiroho ni nini? Hebu tuende pale. Kuwa na nguvu za kiroho. Tumesema unapaswa kuwa na nini? Na nguvu za kiroho. Neema, are you there? Unapaswa kuwa na nguvu za kiroho.
Amina.
Kuwa na nguvu za kiroho ni nini? Biblia inasema nguvu za kiroho ni ile hali ya uwezo, ili kwamba edi na uingie hapo kwenye ufalme wa Mungu. Unaugua nini? Unaugua suffers violence. Unaugua kwa tabu. Matobo nimesema. Neema na vizuri hapo. Kule mbinguni kuna matundu ya washindi wamepita pale. Hapo nasikia hapa pita nani hapa? Ibrahim alipita hapo. Hapo alipita fulani. Wewe unatoka zako na ulegevu wako, mbingu imefungwa. Naambia kweli, lazima ufike mahali understanding. Usikubali kupoteza muda hata kidogo kwenye hii dunia. Wakati wa ibada nenda chachi.
Amina.
Wakati wa maombi fanya prayer. Na muonaga Apostle James hapo overnight saa 6 saa 8 wanafanya maombi wako hapo. Na muonaga Pastor Peter, Pastor Apostle Julius, wao ndio wamehamia kanisani kabisa, wanapiga prayer hapa. Napokaa na wacheka wakati mwingine, nasema iko siku wanakwenda kutoboa. Ni lazima itafute anga lako.
Amina. Amina.
Kuna anga la kuzimu limekuzuia. Kuna watu wabaya wamekutegea waya, lakini lazima utoboe.
Amina. Amen.
Unapotoboa kuna anga lako, anga la baraka zako, anga la mafanikio zako.
Oh yes.
Toboa ulimwengu wa mashangazi yako.
Amina.
Jitoe kwenye mikono ya baba zako, jiondoe kwenye mikono ya wanaume waliokufunga, wamekufunga mahali pale pale. Mwanaume anakuambia usiajiriwe, mwanaume anakuambia usifanye kazi. Jua ni wale ambao wamekuandalia anga la wewe usitoboe. Uko pale pale. Wewe unakubali tu kile jioni anakuhesabia 20,000, 10,000, anakuambia nitakulipa mshahara. Wewe utalipa mshahara mimi? Mke wangu mimi hapa. Mimi tukikaa hivi tunakaa tunapangiana tuma vitu tu. Yeye ananiambia safari nafanya 1 2 3. Naambia mke wangu Mungu akubariki sana. Nikaa hapo ananiambia nakununulia gari, ananiambia nakununulia gari. Gari zote nazoendesha amenunua mke wangu. Na mimi nina deni kubwa sana juu yake yule mama. Yaani kuna vitu nakaa nafikiria nitampa nini huyu mwanamke? Namba moja, kwamba nimepewa tu majaliwa ya kufanya maombi mazuri. Mungu anampa afya, Mungu anamtetea, Mungu anampigania na kadhalika. Lazima ufike mahali kila mmoja ana mbingu yake, ana open heaven yake. Kuna mbingu iliyo wazi kwa ajili ya kila mmoja.
Lakini kwa sababu imefungwa na huwezi kutoboa tena, na kwa sababu tayari umeveshwa vazi vya mlokole, tena ni mzee wa kanisa kanisani, umebaki pale pale. Wewe ni mzee wa kanisa, wewe ndio mdada wa kanisa, wewe sio nani, umebaki mahali pale pale. Wenzako wanatoboa, wewe unabaki pale pale. Sikiliza, lazima uwe na akili.
Amina.
Paulo anasema ni Waefeso 6 ile sura 6 mstari ule wa 10 mpaka 11. Anasema finally
Hatimaye
be strong in the Lord
muwe na nguvu katika Bwana
and in his mighty power.
na katika uweza wa nguvu zake.
Put on the full armor
Vaeni silaha zote za Mungu,
of God,
za Mungu,
so that you can take your stand
ili muweze kusimama
against the devil's shame.
kinyume na hila za Ibilisi.
Kwa hiyo Paulo anasema hivyo, anaposema neno hatimaye, tuseme kwa sauti hatimaye, sio sauti ya washindi.
Hatimaye, hatimaye, hatimaye.
1 2 3. Neno hatimaye manake umepigana vita, manake umepambana, manake umeanguka mara 1000, lakini bado ukainuka.
Amin. Amin. Amina.
Manake ulisemwa sana, manake ulitengwa sana, manake ulitemewa mate sana.
Amina. Ndio.
Hatimaye, nisaidie kusema hatimaye.
Hatimaye.
Kanisa, changamkeni hapo. Ni vizuri mkajua.
Amina.
Hatimaye manake finally. Twende kwa Kiingereza pale. Maana ni finally.
Mwishoni, mwisho.
Hatimaye. Si ndio amesema hivi?
Amen.
Finally.
Mwisho, hatimaye.
Finally, my daughter Neema. Finally. When you came to the point of realization,
Mwisho. Unapokuja kwenye hatua ya kujitambua, unajitambua mwenyewe.
oh, you knew yourself. You knew yourself. Ulijitambua mwenyewe kwamba who really you are.
Ulijitambua kwamba wewe ni nani.
Ewe Mungu akupe utambuzi sasa hivi hapa.
Amina.
Nasema Mungu akupe kufahamu hapo ulipo.
Amen.
Mnanitazama kwenye mitandao, Mungu akupe ufahamu.
Amina.
Swala sio kuwa mlokole. Swala ni kuwa na ufahamu.
Amina.
Unapompata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hitajio namba 1 ni ufahamu tu.
Amina. Amen.
Na amekupa roho ambaye ni mwalimu, kiongozi wa kweli.
Amen.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Hatimaye ndugu zanguni, muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Katika uwezo wa nguvu zake. Sio katika uwezo wa maneno yenu.
Ndio.
Sio katika uwezo wa masimango.
Amina.
Sio katika uwezo wa uovu.
Amen.
Sio katika uwezo wa kuferi, bali katika uwezo wa nguvu zake.
Oh yes.
Haijalishi nimeshindwa. Haijalishi niliferi form 4 mara 3.
Amina.
Haijalishi form 2 niliferi.
Amina.
Oh, haijalishi.
Ai.
Hii ni mitihani yao, lakini naye mitihani ya Mungu aliye hai.
Yes.
Finally, I have to be very strong in the Lord.
Hatimaye lazima niwe hodari katika Bwana.
Hapa sema put on the war armor.
Vaeni silaha zote.
Zote za Mungu.
Amina.
Maana yake kuna imani.
Amen.
Nilitaja pale, sio?
Ndio.
Kuna imani, sema ni imani.
Imani, maombi, utakatifu, haki.
Kuna maombi, sema maombi. Kuna utakatifu, sema utakatifu. Kuna haki, sema haki. Amen. Kuna diria ya haki anasema pale.
Amina. Amen.
Lazima uwe navyo hivyo. Fika mahali usimuonee mtu. Fika mahali jioni ya kwamba kama unaamini wewe ni sura na mfano wa Mungu, your image and the likeness of God.
Amen. Wewe ni mfano na sura ya Mungu.
See your neighbor is the same like you.
Muone jirani yako vile vile.
Unapotaka utendewe mema wewe, mtendee mema na mtu mwingine.
Amina.
Unapotaka upewe sifa wewe, jifunze pia kuwasifia watu wengine.
Ndio. Weka wazi Baba.
And that's all.
Na ndivyo ilivyo.
Ulicho nacho wewe leo, narudia, ulicho nacho wewe leo, wewe sio wa kwanza kuwa nacho.
Amen. Amina. Amina.
Jifunze kuwasaidia wasiokuwa nacho.
Amina.
Jifunze kuwatia moyo ambao hawajawahi kutiwa moyo.
Amina.
Jifunze katika kila hali zote, na ndipo hapo unapokwenda kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa.
Amina.
Na ananielewa hapa nisikie.
Amina.
Ananielewa tu aseme amina nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa nzuri.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri hapo?
Amina.
Kuna mtu ananielewa vizuri kanisa? Haleluya. Kuna vitu vya muhimu sana kwenye maisha yetu kujifunza. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili, Paulo anasemaje? Anamwambia Timotheo sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili. Tuangalie pale. Sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa tatu. Anasemaje? Anasema na vile vile, finally
Anasema hatimaye
be strong in the Lord.
muwe hodari katika Bwana.
Nimesema Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza ngapi? Wa tatu. Anasema be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Muwe hodari katika neema ambayo ipo katika Kristo.
Be strong
Muwe hodari katika neema
in the grace that is in Christ Jesus.
iliyoko ndani ya Kristo.
Endure hardship as a good soldier of Christ Jesus.
Vumilieni magumu kama wanajeshi wa Yesu mkuu.
Nimesema Timotheo wa pili sura ngapi? Sura pili mstari wa kwanza mpaka ngapi? Kwa Kiswahili nasemaje? Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo ndani ya Kristo Yesu. Katika neema uwe hodari. Kuwa na nguvu za kiroho. Maana yake ni hiyo. Maana yake unakuwa endure, unavumilia mambo, lakini ukiamini kesho utatoboa.
Amina.
Ukiamini kwamba kesho yako ni njema.
Amina.
Usijisahau kiwango cha kufa.
Amina.
Usijisahau kiwango cha kuuawa. Kwamba imefika mahali sasa mniuage, mwe mniangusage tu mwe. Hapana. Fika mahali Mungu anataka kuone unasimama kama jasiri. Amina. Mahali pale kwenye hatima yako.
Amina.
Oh, somebody say amen.
Amen.
Kuna wakati unaweza kupita kwenye nyakati ngumu ambazo hata rafiki yako uliyomzoea anakusema vibaya.
Wazi.
Mwambie tu endelea kunisema vibaya. Mwambie tu endelea kunisema vibaya.
Amina.
Najua endelea kunisema vibaya.
Amina.
Hatima yangu ina Mungu mwenyewe.
Amina.
Unaweza kuichezea nafsi yangu leo, lakini my destiny belongs to God.
Ndio. Hatima yangu iko kwa Mungu.
Hey, somebody say amen.
Amina.
Inawezekana mtu akachafua jina lako leo, lakini nataka nikwambie hatima yako wewe iko na Mungu aliye hai.
Yeah. Yeah. Amina.
Haijalishi miaka itapita, haijalishi siku zitapita, wakati unapokumbwa na tetemeko la ufahamu, hatima yako itarejeshwa.
Amina. Ndio. Oh yes. Amina. Oh yes.
My goodness.
Teach side.
Nasikia ku preach, preach, preach prophet.
Preach side prophet.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vipo, sio siwatii moyo, lakini nataka niongee na mtu kwa ufasaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nani ananielewa vizuri?
Amina.
Ananielewa, mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah, kanisa nzuri. Hallelujah, kanisa nzuri sana. Hallelujah, kanisa nzuri la washindi.
Amina.
Amen ni ndogo, nasema hallelujah, kanisa nzuri la washindi.
Amina kubwa.
Madhabahu ya saa ya urejesho.
Amina.
Sema nitarejesha vitu vyote.
Tarejesha vitu vyote.
Nani yuko tayari kurejesha vyote?
Amina.
Pokea kwanza ufahamu the name of Jesus.
Napokea.
Receive first understanding.
Pokea ufahamu kwanza.
First of all you must receive understanding.
Kwanza yoyote pokea ufahamu kwanza.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, Yoshua chapter number 1 verse 9. Have I not commanded you?
Come again.
Have I not commanded you?
Si mimi niliyekuamuru?
Be strong and courageous.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Do not be afraid.
Usiogope.
Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you are.
Usivunjike moyo. Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe popote utakapokuwa.
Will be with you wherever you go.
Atakuwa pamoja nawe popote ukienda.
No matter what happened in your life.
Haijalishi nini kimetokea.
No matter what happened into your marriage.
Haijalishi nini kimetokea kwenye ndoa.
But God knew before you were formed.
Mungu alikujua kabla hujaumbwa.
Hallelujah.
Amina.
Uwe hodari na moyo wa ushuhuda, kwa sababu wewe ndio utakaye waongoza watu hawa.
Amina.
Wewe ndiye utakayeongoza ile biashara.
Oh yes.
Why are you giving up today?
Kwa nini unakata tamaa leo?
There is a business behind before you.
Kuna biashara mbele yako.
Before you there is a business.
Kuna biashara mbele yako.
Don't ever come faint. Don't ever give up.
Usivunjike moyo. Usikate tamaa.
There is a business.
Iko biashara.
There is a business.
Iko biashara.
Maybe a certain marriage.
Labda ni ndoa fulani.
Maybe a ministry.
Labda ni huduma.
Let me tell you this.
Acha nikwambie, uwe hodari na moyo ushujaa.
Be strong of good courage. Hallelujah.
Amina.
And so because I have chosen you.
Kwa kuwa nimekuchagua.
I have chosen you to be somebody.
Nimekuchagua uwe mtu fulani.
Kila mmoja anaishi kwenye mbingu yake.
Amina.
Nani yuko tayari kutoboa mbingu?
I am ready.
Nani yuko tayari kutoboa mbingu?
Amina.
Mbingu za biashara, mbingu za kazi, mbingu za ndoa, mbingu za kazi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Receive now, pokea, pokea. Ni majira kupokea.
Amina.
Kumbuka njia za kupokea, number 1, understanding. Wangapi wameelewa?
Amen. Amen.
Tuseme kwa sauti kwa niaba ya watu 90 wanaonifuatilia sasa mitandaoni. Watu 100, yes, 100 sasa hivi. Namba nimesema ufunguo namba 1 nini?
Ufahamu.
Semeni kwa sauti nisikie.
Ufahamu.
Ukishakuwa na ufahamu, nikasema utajua kufanya nini? Kuamini imani ambayo inaitenda kazi.
Amina.
Utajua namna ya kuomba maombi yaliyo sahihi.
Amina. Amina.
Utajua namna ya kuishi maisha matakatifu. Maana utakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Hutaongozwa na watu walioferi maisha.
Amina.
Hutaongozwa na watu wasiofaa.
Amina.
Somebody say amen.
Amen.
Ngoja niwapeni mifano ya watu waliotoboa mbingu zao.
Amina.
Au umechoka?
Bado.
Niwape mifano. Andika namba 1, Daudi.
Oh yes, King David.
Nimempenda Daudi, nimempenda sana Daudi.
Mm.
Hawa watu waliishi kwenye dunia, waliongoza kuanguka kwenye dhambi na makosa, lakini walipofika kiwango cha understanding, amen.
Mm. Mm. Ufahamu. Amin.
Naongea na mtu mmoja hapa ananifuatilia. Unapofika kiwango cha uelewa, majini, mapepo, misukule ya kila namna kwenye maisha yako inaachiliwa huru na wewe unakuwa huru tena.
Yes. Yes. Amina.
Hakuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Hutamhitaji nabii tena, bali nabii namba moja ni wewe through teachings.
Amina. Kupitia mafundisho.
Kupitia mafundisho haya kuna jambo linakwenda kuonekana.
Amina. Amina.
Hebu angalia Samueli wa kwanza ule ile sura 17 na ule mstari wa 45, kama utaniandikia haraka na kusomea haraka mpaka mstari wa 47. Tutaangalia pale. Kuna mtu anaitwa mwanaume pekee aliyethubutu kukabiliana na Goliath. Kuna mtu ana Goliath wake hapa. Kuna mtu kabisa Goliath wake ni inawezekana ni ndoa. Mnaelewa vizuri? Goliath wake pengine mahusiano. Kwa mbele hivyo, usipoolewa wewe utaonekanaje? Ni kinyago namba 1. Yaani majina, mashetani anakutajia majina mengi ambayo hujawahi kuyasikia kabisa. Ni kinyago, ni ndondocha wewe, ni nani sijui, unatembea, angalia mbona mrembo, angalia una pua yako ndefu kidogo, unaibinyaminya kidogo hivi, sema haleluya wewe.
Amina.
Ukivaa nguo yako unakwenda pale kwa showcase yako, unakwenda pale unageuka kidogo, mara unajionyesha kidogo makalio yako hivi, unakwenda namna hii. Anasema why should I not have a husband?
Kwa nini mimi?
Sometimes you challenge yourself.
Amina.
Wakati mwingine unajiuliza why should I not have a very beautiful wife? Mbona mimi na madevu na masharubu mazuri?
Kwa nini mimi sio na mke mzuri?
Huu ni ujinga na utoto kabisa, shetani mdogo wewe. Kuna vitu ambavyo yapo ambavyo Mungu hana, yani adili na hivyo vitu. Na swala sio hivi. Hivi vitu nakwambia, ukimshinda huyu mtu anayekufanya wewe udumae, anaitwa Goliath. Jiandikie, kuna Goliath wangu mbele yangu. Huyu Goliath hahitaji kwamba uwe na mikuki mikubwa. Huyu Goliath hahitaji kwamba wewe uwe na bunduki. Huyu Goliath hahitaji kwamba uwe na silaha za kutosha. Kuna mtu naongea naye hapa.
Amina.
Huyu Goliath anahitaji tu uwezo wa ufahamu, number 1.
Amen.
Number 2, imani ambayo ni neno.
Amina.
Namba 3 ni prayer.
Amina. Maombi.
Hallelujah.
Amen.
Kwa lazima understanding. Unamwelewaje Goliath? Goliath wako ana nguvu kiasi gani tena? Goliath wako amekuzimisha mara ngapi? Goliath wako amekunyima usingizi mara ngapi? Unajua kuna watu wananyima usingizi na marafiki tu. Kuna watu wananyima usingizi na wafanyakazi wenzao tu pale, wale mastafu wenzao pale ofisini. Unanyima usingizi azifu kama anakulisha chakula. Unanyima usingizi kabisa. Yaani unakaa unamwazia asubuhi, mchana, jioni, kabisa umefika mahali. Sikiliza Biblia inasemaje? Anasema Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga.
Mm.
Mimi najua upanga umechongwa na mwanadamu, uliyeyushwa sehemu fulani.
Amina. Amina.
Oh, somebody say amen. Sio kama katibu unanielewa.
Amen.
Ni mbaya sana kufa vibaya duniani. Masana nakwambia kweli. Ni mbaya sana kwa jina la Yesu. Mimi naongea kwa ukali. Ni mbaya sana kufa duniani.
Mm.
Najua bado mimi baba yenu sijafikia kile ile ndoto ambayo naifikia, naitaka nifikie. Lakini I will never in this way.
Sitokufa.
Kwa sababu sitaki nife kwa sababu nimekuwa na umri mrefu. Nataka nikiondoka hapa, hata mashetani, hata siku mwili unapokwenda kuzikwa, ule mchu anapoinuka ili ale mwili wangu, anasema hakuna kitamu chochote kwenye mwili. Vyote alivyo navyo vyote amevimaliza, amevitumia kwa ajili ya Mungu wake.
Amina. Amina.
Wewe unaondoka umenona kabisa. Umenona. Kuna watu wamekaa hapa na watu wanitazama hapa. Wao ni maprincipal. Wao ni ma CEO wakubwa kabisa.
Viongozi, watendaji wakuu.
Wao ni walimu, wafanyabiashara wakubwa mko hapo. You are following now.
Mnanifuatilia.
Kabisa. But let me tell you this.
Acha nikwambie.
Number one, seek first understanding.
Tafuta kwanza ufahamu.
When you receive understanding, things gonna be different from now.
Ukipokea ufahamu, vitu vitabadilika vyenyewe.
From a moment, you will be termed in another name.
Kuanzia muda huu utaitwa kwa jina lingine.
Hiyo ni shida iliyopo. Unasubiri mtu mpaka aje kuombee. Fata kule kule.
Amina.
Umeona nabii anafundisha, fata kule kule.
Amina.
Nenda kupe knowledge.
Amina. Kupe ufahamu.
Nenda kupe ufahamu.
Amina.
Nenda kuinue sehemu fulani.
Amina.
Ananielewa, sema amina nguvu.
Amen.
Daudi akamwambia Mfilisti, number one, akapata understanding. Kama yule mama aliyopata ufahamu. Anasema pumbavu, siwezi kukaa kwenye kigoda hichi mimi hapa. Ama ujinga tu. Kila siku naombewa ombewa tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Kwa jina la Yesu. Unatochekea, unatochekea, come out, come out, come out. Yaani ni show show za ajabu ajabu mitaani kwenye makanisa, kwenye vihenge vihenge vya kijinga hapo. Lazima tunahitaji ile roho ya ufahamu. Naongea na mtu mmoja hapa.
Oh yeah.
Kwa roho ya baba yangu. Oh, kwa roho ya baba yangu, my spiritual father, mwana wa agano, ninaamuru roho ya watendaji, roho ya mabadiliko, roho ya ufahamu kwa wote mnanifuatilia, kwa wote mliokaa hapa, kwa jina la Yesu.
Hey. Oh yes. Yeah. Amin. Yeah. Yeah. Amina. Yeah.
We don't have time to lose.
Hatuna muda wa kupoteza.
We are the soldiers of Christ.
Sisi ni wanajeshi wa Kristo.
Tumetumwa duniani kama wanajeshi tuliokuwa trained.
Amina. Tuliofundishwa.
Hatujaelekezwa tuwavae watu fulani.
Hey.
Hey, somebody seme, mimi nimeelekezwa yuko mtu asionekana, na yeye ndo amekuwa kikwazo mbele yangu, na huyu ndio nahitaji nimshinde, na huyu mtu anaitwa ujinga, huyu mtu anaitwa upumbavu, huyu mtu anaitwa failure, huyu mtu anaitwa stagnation, huyu mtu anaitwa, come on, delayment.
Amina. Amina. E. E. Ndio. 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 Kuchelewa.
I have to win it.
Lazima nimshinde.
The battle is mine.
Vita si yangu.
The battle is mine right now.
Vita ni ya kwangu sasa.
Sikiliza, because I have Jesus, I have the Holy Spirit.
Uliye na Yesu, nina Roho Mtakatifu.
The battle is mine.
Vita ni yangu.
Watu wanasemaga vita si vya kwetu, ni vya Bwana. Sikiliza Zaburi ya 82 na ule mstari wa 5 na wa 6.
Amen. Amen.
Anasema enyi ninyi ni miungu na ni wana wa Mungu aliye juu.
Ndio. Amina.
Msipojiangalia mtakufa kama wafavu wapumbavu.
Oh yeah.
I shall not die.
Sitakufa.
Nataka mtu mmoja niambie sitakufa kama wapumbavu.
Sitakufa kama wapumbavu.
Ukipata nafasi kama kujenga, jenga nyumba nyingi. Unaelewa vizuri?
Amina.
Jenga nyumba nyingi. Ase, unajua nawaonea wivu nyinyi watoto nyinyi. Nyinyi mkijua hii kichwa changu hiki ninatamani kipachike pachike kwenye vitu ambavyo angalau mkanazo watu miezi miwili tu hapa. Yaani watu wamekaa, sitakuwaje, sitakuwaje, sitakuwa. Sikiliza. Tuliona pale Luka 16, mnakumbuka ule mstari wa 16? Wanasema tangu, wanasema Torati na manabii walipita tangu siku hiyo kuingia kwenye ufalme neema. Walijiingiza kwa nini?
Kwa nguvu zao.
Anasema walijiingiza kwa nguvu. Kuna nguvu za kutoboa. Hiyo nguvu nasema maarifa. Hiyo nguvu nasema uelewa. Hebu angalia Daudi jinsi alivyomdharau nani yule Mfilisti. Yule Mfilisti wapumbavu kabisa yule Mfilisti. Twende rudi kwa Daudi pale. Nataka niwafundishe watu wazuri hapo waelewe. Yule Daudi alivyomdharau. Cheka post hapo.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Alivyomdharau. Mnakumbuka anasemaje? Then said David to the Philistine,
Kisha Daudi akasema, akamwambia Mfilisti,
thou comest to me with your sword
wanijia na upanga wako na mkuki
and with a spear and with a shield, but I came to thee in the name of the Lord of the hosts, the God of the armies.
na ngao, lakini nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu Wa majeshi ya Israeli, Mungu wa majeshi,
of Israel, the God of armies of Prophet Luambano, the God of armies of Prophet Luo,
majeshi ya Rwambani, Mungu wa majeshi, Nabii Luo,
Mungu wa majeshi ya nani?
Mungu wa majeshi
Nabii Luambano.
Amina.
Mimi nakujia Dodoma, lazima iachie, njia zake zifunguke, uchumi ukae sawa.
Amina. Oh yes. Amen.
Lazima nionekane mimi nimeeleweka.
Amina. Yeah.
Mwenye ufahamu ni nuru. Narudia, mwenye ufahamu ni nuru.
Amina.
Usifanye jambo lolote kama hujaelewa. Naongea mara tano mara sita. Don't ever do anything out from understanding.
Usifanye chochote nje ya ufahamu.
If you don't understand anything, be there, wait for a tutor or a teacher.
Kama uelewi kitu chochote, na utulie usubiri mwalimu.
Right? Number 2, Daniel.
Sawa sawa. Namba 2 Danieli.
Number 2, Daniel.
Wa pili ni Danieli.
Amen.
Amen.
Hao ni watu waliotoboa mbingu.
Yes.
Mbingu zako zimetobolewa kazi. Yaani mpaka sasa tu bado tu uko hapa, lakini tunakwenda kutoboa mwaka huu.
Amina.
Kabla tujavuka mwezi wa 12.
Amina.
Madhabahu ya saa ya urejesho. Kuna watu nitaona hapo wameanza kufurahia.
Yeah. Vigorously.
Kuna watu wanafurahia habari ambazo wameanza kuzifanyia kazi.
Amina.
On December this year.
Mwezi wa 12 mwaka huu.
Nitawapeni revelation siku moja. Daudi alikuwa na watoto 12. Ukisoma habari za watoto wa nani? Yakobo, sorry. Yakobo alikuwa na watoto 12. Yakobo watoto 12. Ukisoma watoto wa Yakobo 12, kila mtoto kwenye namba yake alimaanisha nyota ya maisha yake. Sasa sitaki niwapeleke huko. Na kila mmoja alikula na aliishi kulingana na jinsi ya ufahamu aliokuwa nao. Shida iko hapa. Kuna watu ambao wamefanikiwa sana na wengine ninao ndani ya kanisa, lakini waoga, waoga. Iko siku naamini kama utatangulia wewe, mimi nitakununulia jeneza nzuri sana. Umeelewa vizuri?
Amina.
Sikiliza. Waoga wote, waoga wote watasaidiwa. Kama utatangulia nitakununulia jeneza nzuri ni kuzike. Na maneno mengi, alikuwa mpole, alikuwa hivyo, umesikia? Lakini moyoni nasema ni mjinga na ni mpumbavu. Aliishi na migodi akashindwa kujihatarisha. Akashindwa kujihatarisha. Na mkinichukia mnichukia, kuna watu maelfu wananifuatilia. Unashindwa kuja kwa sababu gani? Wewe ni mwoga.
A coward.
Nguvu ulizonazo sasa usitegemee kesho utakuwa nazo hizo nguvu. Jana yako ungefanya, ungejihatarisha jana, leo ungekuwa mtu bora sana.
Amina.
Wewe unasubiri God will provide. Ni sawa, God will provide.
Mungu atatoa.
Umeelewa nini kwenye God will provide?
Kwamba Mungu atatoa.
Kwa kiwango gani? Ni mara ngapi umekesha kwa kuangalia tu simu, mitandao? Na vijana wangu hapo kanisani wapo, kina Michael, kina nani, wanalala saa 8, saa 9, wanaangalia tu kururu, na mtandao ni wabuli ndio kabisa, vrr vrr vrr. Na wauliza, umetumia muda angalau hata saa moja kwenda kwenye madhabahu kukesha, mwambia Mungu, mimi hapa niko hapa. Maisha wanaongea naye mara nyingi sana. Mimi hapa nasomeshwa tu na baba mdogo. Baba yangu alishatangulia. Nahitaji haki ya baba yangu kwa jina la Yesu.
Amina.
Ili nitakapomaliza masomo yangu, kuna eneo baba kumiliki, nitakwenda kumiliki.
Amina.
Siseme physical. Kuna maisha baba alikatizwa. Mimi narejesha maisha ya bora, maisha ya heshima narejesha.
Yeah.
Unalala usingizi, mama yako aliketishwa, mama yako aliteswa, mama yako alifika mahali alikuwa anapigwa na baba yako kwa sababu ujinga aliokuwa nao. Wewe binti na umekaa unasubiri kusugua miguu tu, unang'alisha na kucha, unaweka na kila, yaani ni ujinga tu, ujinga tu. Subiri unaolewa utapigwa mbata za ajabu kama mama yako. Lazima tufike mahali kwanza ufahamu.
Amina.
Piga kichwa lako sema ufahamu.
Ufahamu.
Sema napokea ufahamu kwa jina la Yesu.
Napokea ufahamu kwa jina la Yesu.
Wangapi wako tayari kutawala na mimi?
Amina.
Yesu alisema mahali mimi nitakapokuwepo na nyinyi unafikiri rahisi rahisi hivi?
Ndio.
Kilokoloko eti Mungu ndiye zaidi. Tumeonewa sana. Wewe.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Inuka na uangaze.
Amina.
Alafu anataja maana muda umewadia.
Amina.
Hongera sana Neema. Kuna wakati utakuwa mwalimu. Mimi nakwambia tu kweli, hongera. Yaani unajua ni afadhali ukaelewa, alafu haijalishi. Bora leo waibike leo.
Amina.
Amen.
Amina.
Lakini kesho yako utaitwa malkia.
Ndio.
Utaitwa mfalme.
Amen.
Haibika leo. Haibika leo. Nikaongea na kijana mmoja akaniambia, prophet, maisha yangu ni magumu. Nimeenda benki hata angalau wanipe mkopo, imeshindikana. Anaongea, mimi mtu akiongea najisikia vibaya. Nikaandaa mkono wangu ni mnase makofi pale kwenye gari yangu. Baada nikamuuliza, una kiwanja? Hapana, nina nyumba. Una nyumba eh? Una miaka mingapi umejenga nyumba? Kanitajie nyumba vyumba vingapi? Vyumba viwili. Vina masters na kila kitu. Hebu rudia tena, hii nyumba iko wapi? Ikasema unatafuta nini? Mtaji. Nikamwangalia juu, nikamshusha tena chini. Nikamwambia sikiliza, acha upumbavu. Mtu kama mimi hapa, mimi tayari nilishadataga muda mwingi sana. Yesu tu kwa neema yake ameniokoa. Alafu kanitafutia baba yangu wa kiroho, baba na yeye ni soja katika ulimwengu wa roho. Ndio nimekaa kiusalama salama tu hivi hivi. Maana hakuna mababa wengine wangeweza kunilea mimi. Nikamwambia sikiliza, shuka hapa, katangaze, kaandike nyumba yako na nyumba inauzwa. Una hati miliki? Nyumba inafanya nini? Inauzwa kwa bei yako unayotaka wewe. Unataka kuwa nani mfanya biashara? Sikiliza, kafanya hichi kitu. Amekwenda kwa muda ule, akasema sisi, nikamwambia kama unatetemeka toka ndani yangu. Shuka, ondoka, sitaki kabisa. Na hata kwenye church ambayo mimi naiongoza, sitaki watu wa vivo vivo jinga kiasi hicho. Apostle yule mnyale akatangaza ile mji. Akauza kama milioni 35 hivi. Na ongea sasa hivi hapa muda amenunua nyumba nyingine. Amefanya biashara, akanunua nyumba. Amenunua viwanja hivi na biashara bado anayo. Kile kutana niambia baba naomba nishike miguu yako. Nikamwambia no no no. Wa kuabudiwa ni nani? Wa kuabudiwa, wa kuheshimu ni wewe.
Heshimiwa ni wewe
Wewe umekaa, una maviwanja, una mashamba, umekaa ovyo.
Mungu.
Kuna binti yangu mmoja akaniambia, baba nataka niuze vitu vyangu vya thamani. Nikamsikiliza kwa ajili ya nini? Nataka nikatibiwe. Nikamwambia wewe ni mjinga, mimi naandaa hela ya jeneza kununulia wewe nikuzike. Mimi natamani kusikia baba nataka niuze thamani nini? Vitu vyangu vya thamani. Nini baba? Nataka niuze gari. Nini kiwanja? Namuuliza maswali mawili matatu. Hii hela ukipata utanunua kiwanja kingine au utanunua nyumba? Hii pale kwenda pamerudi. Kwa sababu nakuangalia tu. Hata maandazi tulishindwa kumanage biashara ya maandazi. Sasa unaweza kuuza nyumba ya nini tena? Si bora ukae tu ufe baadaye tukuzike kwenye nyumba yako, au pengine baadaye tupige mnada wakati wewe upo. Fika mahali, ondoa woga, leta ufahamu ndani.
Amina. Amina.
Nakaa. Pana sifa gani kuzikwa ukiwa na miaka 80? Pana sifa gani? Wakati watoto wako hujaacha alama, yani hujafanya vurumai yoyote. Anasema the kingdom of God has suffered violence.
Ufalme wa Mungu unateseka kwa vurugu.
Take it seriously. Hebu angalia Daniel sura 6 mstari wa 10 mpaka 23. Kila Daniel anasema akiwa kijana mdogo tu Daniel, si mnakumbuka?
Amina.
Yeye alisimama kwa imani, kuomba kwa bidii bila kujali atazuiwa, bila kujali atapingwa. Huo nakaga na Pastor Peter hapa namuona. Najisikia raha sana Pastor Peter. Unaona Pastor Peter si mwembamba hivi, ni mnene na kitambe kikubwa sana yule jamaa. Shida tu kwamba huku tulikotoka toka tumepigwa, tumebabuliwa na mashetani na madudu gani. Nikamwambia mwanangu, wewe baki madhabahuni, endelea kupambana. Iko siku wasiodhani, iko siku na drive gari yako hivi, pembeni kuna beautiful wako ametulia pale, afu nyuma kuna watoto kama watatu wanaita mama, daddy, mama, mnakwenda kuangalia nani? Baba zenu, babu zenu. Haya ndio maisha kukaa.
Oh yes.
Unakaa unasubiri ajira. Nani akupe ajira? Kazi zipo. Uliosoma wewe, yani wewe jiseti tu vizuri. Wewe nimemwambia Pastor Nyoni, wewe ukipata nafasi kama ni mwalimu, fanya ualimu, ongeza na manjonjo mengine. Kama ulikuwa huja kupiga na magoti, mpigie nani wako, principal wako. Asante sana. Umeelewa? Ili tujisogeze sogeze, umeelewa? Akuamini amini. Safari zikija madokezo unapewa wewe kwa sababu ni mtiifu. Wewe umekaa tu mandevu yako yamekaa ovyo tu.
Unamsalimia nani? Mwalimu mkuu si nani? Principal si unaita nani? Si principal, director, say director. Director, habari ya asubuhi director. Unaendeleaje? Huna anakulipa mshahara. Wewe una akili nzuri kweli? Fika mahali. Mimi mkurugenzi wangu nakwambia. Mimi ni mtoto mtukutu kweli. Nishangilieni. Mimi mkurugenzi wangu, katibu, mimi nampiga shikamo kila siku asubuhi. Yule mama ana enjoy. Ana enjoy nikifika tu pale ofisini kwangu pap. Nimekuja pale namgongea, akija tu na gari yake kaingia mlale, namsalimia salamu yetu ile mara moja. Shikamoo mama. Oh, marhaba. Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Anaendelea vizuri. Sasa palikuwa na kazi nyingine hapa, inabidi uende. Angalia wakuu wangu wako wapi ofisini pale. Sikia, andika haraka sana hii, inabidi uende Mwanza na kupa siku 7. Milioni 2 hapa zimekaa. Ujinga tu wakati wa kwenda. Mke wangu ananiambia wakati wa kwenda kwa nini? Wakati wa kurudi tafuta uelevu. Wewe unakaa umekaa na mwanamume ambalo hali hata matumizi linatoa kwa shida. Wasijue tu dawa yake moja tu, lipigia magoti tu. Kwani ukipigwa unavunjika miguu? Hajawahi kusikia mselemero shikamoo. Marhaba. Unamshika kichwa kidogo hivi, unamtoa akili zake za upumbavu za ukoo ukoo. Maana mengine mijitu mingine nakaa kwa sababu ya mizimu mizimu ya kwao. Unampiga jamani dia nini na nini. Unajua ukitia neno pale, naomba hela mtaji, unasikia subiri kidogo. Hamna mkate mgumu mbele nini?
Ya chai. Hawajui tu.
Wewe unakaa tu muda wote umekaa tu. Sisi tuko juu, hatuwezi, hatutikiswi. Utakaa. Utakaa mishahara ya ajabu ajabu huko. Somebody say amen.
Amen.
Mtoto mdogo anasema ikawa Daniel alipofahamu kuwa, naona alipo kuwa umri nini, amri ile imetangazwa.
fahamu
Sikiliza Catherine, alipofahamu. Josephine alipofahamu. Na mimi nikakuuliza leo, mnajua kwa nini kwa nini muimbe kwaya? Huko nijibu. Si mpaka ufahamu ndio muone kwaya. Na nikakuuliza kwa nini kwaya ilivunjika? Ukanijibu baadaye ukafikiria kuna majungu. Haya majungu yamepona, mmefanywa tohara. Hamna. Basi. Kwa hiyo anasema alipofahamu. Mbona andiko ni vizuri? Baba sana nihubiri, mimi simhubiri, mimi nahubiri tu hapa. Mimi nahubiri angani hapa. Ananielewa basi achukue pakeji yake aondoke naye kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu na watu maelfu wananifuatilia huku ndani. Hawa watu wana mabiashara yao, hawa watu wana kazi zao. Nami nawatamkia kwa jina la Yesu.
Amin.
Wanafuatilia hiyo saa ya urejesho.
Amina.
Natamka uhai, mikono yao naitakasa, ufahamu kwenye akili zao.
Yeah.
Naweka ufahamu mara elfu. Pokea in the name of Jesus.
Amen.
Wewe unanifuatilia mahali popote, iwe ni Uganda, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni Morogoro, iwe ni wapi, haijalishi, wherever you are, I command blessing into your life.
Ndio. Oh yes. Ninaamuru baraka kwenye maisha yako. Amina kubwa.
Umegundua ufahamu? Anasema imetangazwa, alikwenda nyumbani kwenye chumba chake cha ghorofa ambako madirisha yalifunguka kuelekea Yerusalemu. Oh, mara tatu kwa siku akapiga magoti na kuomba. Alimshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya mwanzoni. Kumbuka namba 1, Catherine kasema ili kwamba mbingu zako ziweze kutobolewa na uingie kwenye ufalme, kwenye uzuri wako, kwenye mafanikio, kwenye kumiliki, kwenye kutawala, kuwa na afya njema. Funguo namba 1, ufahamu. Funguo namba 2, imani. Funguo namba 3, maombi. Funguo namba 4, utakatifu. Kaa pale. Huyu jamaa akashinda. Apostle, are you there?
Yes, daddy.
Mtu wa tatu anaitwa Yesu Kristo mwenyewe, makofi matatu.
Amen.
Mshindi mwenyewe. Yaani huyu hapa tusimsimulie habari zake nyingi sana. Yesu alishinda, hata kaburi likataa kumzika. Yaani hata mchwa alikataa kumla. Hiyo nguvu na iamuru kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu alipokuja alijua tu ufahamu wake namba 1. Akajua tu baba yake aliyomtangulia jamani, baba yake aliyomtangulia aliweza kwa chakula. Mimi Sitaweza kwa chakula.
Amina.
Understanding. Baba yake wa kwanza alikuwa anaitwa Adamu.
Ufahamu.
Adamu wa kwanza aliishi miaka mingapi? 930. Akala tunda, akauza uzalio wa kwanza, akauza hatima, akatuingiza kwenye kiburi, kwenye mauaji, kwenye kusengenya, kwenye roho mbaya, kukosa upendo, akatuingiza kule. Yuko Adamu wa pili, makofi matatu kwake, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, ambaye Daudi alimshinda Goliati.
Amina. Jesus. Amina.
Yeye alikaa miaka 33 peke yake kwenye dunia, lakini ni miaka yenye nguvu. Akaitwa mwana wa fundi seremala, akachonga sana madawati, akachonga sana vitanda. Watu wamelalia sana vitanda vya Yesu, na hata alichonga pia misalaba. Lakini wakati anachonga misalaba akasema, yes, iko siku najua nitapandishwa kwenye msalaba. Na adui anakuweza kwa kile unachokitaka, atakusurubisha kwa kile unachokifanya.
Amina.
Unataka uzinzi, atakuweza kwenye uzinzi. Unataka ulevi, atakuweza kwenye ulevi.
Hey.
Unataka uvivu, atakuweza kwenye uvivu. Jeuri, atakuweza kwa jeuri. Jeuri ndo msalaba wako. Uzinzi ndo msalaba wako. Kiburi ndo msalaba wako. Pale pale Yesu wakajua anapendelea kufanya nini, anachongaga misalaba. Msalaba mikubwa. Siku hiyo hiyo naye baada Biblia inasema nao ilipofika kwenye Mathayo sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, au Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10, anasema yeye alimshinda yule mpumbavu anaitwa Lucifer, yule joka, kwa neno, kwa maana ufahamu. Sema ufahamu. Alijua Adamu baba yake alikaa miaka 930, aliishi kwa ujinga, kwa kupoteza vitu. Chakula ndio ikampoteza, misosi. Leo wewe unashangaa watu, mabinti wengi wanaibwa, mabinti wengi wanayeyushwa kwa chakula. Ila jamani, chips kuku. Chips kuku unakutoa mate kama umechanganyikiwa. Ovyo ovyo. Chips kuku tu. Chips kuku peke yake. Chakula kinatesa. Mavazi. Mara mpasuko wa design hii, sema ndio baba.
Ndio baba.
Sema hivyo. Mara si imekaa, si mimi sijivamisha. Manywele zimekaa hivi. Wakina baba ndio sema na wenyewe. Visuruali vimekuwa hivi. Muulize mambo, hoya, una shilingi ngapi mfukoni? Nasikia baba, ngoja na mpango kidogo kule kuna mtu atanipa. Wewe hufai kwenye hii dunia. Unaishi vitu ovyo ovyo. The kingdom of God has suffered violence.
Ufalme wa Mungu unateseka kwa vurugu.
Ufalme wa Mungu umetoboka. Mimi ninayo matobo kule mbinguni. Na nimeanza kutoboa.
Amina.
Wananifuata watoto wangu waanze kujiandaa.
Oh yes.
Kuna kutoboa.
Amina.
Watu wako magerezani. Watu wanalia sasa hivi.
Amina.
Watu wanateseka sasa hivi.
Ndio.
Watu wanapata shida. Wako vilema, wako viwete, hawawezi kutembea wanao.
Yeah. Yeah.
Wako wenye ukoma, wao na mikono miwili, wao na miguu miwili.
Yeah.
Eti unaomba na wewe msaada. Lazima ufike mahali. Sema aliyo kiwete lazima nitamsaidia.
Amina. Amina.
Asiyojiweza nitamsaidia mimi.
Amen.
Kiwete aombe. Naona mikono miwili. Unapata sasa, asema mzee, unataka nisaidie kidogo, andaa 50 hapa. Ninaandaa bakora kwenye uzee wangu, nitakuwa mzee mkorofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Andaa bakora. Kwa sababu unaanza kuomba. Hebu just imagine haya mambo haya. Yesu akamwambia shetani, mnakumbuka? Akamwambia wakati amechukua jiwe kaliweka hivi, anamwambia sikiliza wewe, nimejua ujanja wako. Baba yangu ulimweza kwa nini? Kwa tunda. Unakumbuka vizuri? Tunda akawa uchi. I will never be naked.
Sitakuwa uchi hata siku moja.
Hata siku moja. Manake sitakuwa mjinga mimi. Sitakuwa mpumbavu mimi. Akamwambia sikiliza, naye imeandikwa. Na Yesu na yule joka alimwambia kwa kuwa imeandikwa kwamba utabadilisha jiwe kuwa mkate. Naye akamwambia kwa kuwa unataka unitege kwa neno, nami natengua kwa neno la Mungu vile vile.
Amina.
Akaenda akafikiria, akagundua kuna kumbukumbu la Torati pale iliandikwa kwamba hautaishi, mtu hataishi kwa mana tu, kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Akamshinda yule adui. Uwe wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Namna jinsi ya kujenga nguvu za kiroho. Haraka haraka na pointi yangu ya mwisho hapo. Jinsi ya kujenga nguvu za kiroho. Unajengaje nguvu zako za kiroho? Namba A, kupitia maombi. Tumeanza kusema maombi, si ndivyo?
Amen.
Maombi. Luka sura 18 mstari wa kwanza. Men ought always and not faint.
Anasema omba wakati wote bila kukata nini? Tamaa. Amen. Omba wakati wote bila kukata tamaa. Namba A, maombi. Namna ya kukaa kwa mtu wa nini? Ya kujenga nguvu za kiroho kwa ajili ya kufanya ufalme ugue. Namba B, mbili, yani B, kupitia neno la Mungu, word of God. Amen.
Amen.
Yohana 17:17, Warumi 10 mstari wa 17. Faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Imani huja kwa kusikia na kusikia kutokana na neno la Kristo
Amen. Yesu anamwambia Mungu baba yake, uwatakase na ile kweli ambayo ndio neno lako. Namba C, kupitia Roho Mtakatifu, through Holy Spirit. Through Holy Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Asa, but you will receive
Lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu akishawajilia.
power when the Holy Spirit comes on you. You will receive power when the Holy Spirit comes on you.
Mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima umnyenyekevu ndani ya kanisa. Watu kama hawa wanahitaji kuwa wabeba maono. Amen.
Amen.
Walinda maono. Baba mbeba maono ni baba yenu ndani ya huduma. Sawa, ninyi mnalindaje maono? Hamwezi kufanikiwa kama unakuwa wavivu. Hamwezi kubeba huduma ya baba yenu. Lazima ujue kwamba ufalme wa Mungu unaugua. Kijana, umebebaje huduma ya baba?
Amen.
Binti, umebebaje huduma ya baba? Mchungaji wako, baba yako wa kiroho, unamtakia mema kwa kiwango gani? Mama yako wa kiroho unamtakia mema kwa kiwango gani? Anasema kwa Roho Mtakatifu mtajiriwa nguvu pale tu Roho Mtakatifu atakapojilia juu yenu. Biblia inasemaje? D au delta, kupitia ushirika wa watakatifu, association. Yaani wakati wote mnahitaji kuwa mahali pamoja. Wamama kuwa na ujenzi wa kukubali kuwa mahali pamoja, mnapatana kuwa pamoja, washirika ule mmoja, unampigia mwenzako simu, unaendeleaje kazini, kazini kwako kumekuaje, maisha yako. Binti unampigia simu binti mwenzio, kijana unapigia simu kijana mwenzio, vipi dili limeendaje, maisha yanaendaje? Hii tunasema kupitia ushirika. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 24 mpaka 25 anasema let us not give up meeting together, be encouraging one another,
Tusikate tamaa. Kukusanyika pamoja. Tukifarijiana.
tukifarijiana sisi kwa sisi.
Amen. Sisi
Fika mahali unaeleza haya mambo muhimu sana. Hapo ndipo kwenye communication, hapo ndipo kwenye kujua. Usikubali kuondoka eneo lolote lile bila mwenzako kujua. Lazima uwe na information, uwe na maisha. Leo nilikuwa naongea na kijana wangu Elvis hapa, au anakurupuka kama anaondoka fu, hala semi, akigongo na bodaboda hapa, mguu umekaa hivi, unajua baba, nilijua tu nitakuja mara moja. Utakujaje mara moja? Why can't you even say baba au fulani, mimi naondoka, lakini baba apate taarifa, kiongozi apate taarifa. Hii ndio inasema sasa namna ya kuweza kufanya ufalme ugue. Kuna taarifa ziko, lazima tujue taarifa. Viongozi wa kanisa lazima wawe na communication. Kwa ukiwa kwenye ushirika, mahali pako pa kazi, mahali pako kwa familia, mama na baba pawe na mahusiano yaliyo bora, watoto wenu pawe na mahusiano yaliyo bora, iwe ni kanisa, iwe ni taasisi yoyote, lazima wao, anasema we should have to be into one accord. Biblia inasema watu walikuwa na nini?
lazima tuwe na umoja.
Na nia moja, na mawazo mamoja, na wanashinda vita vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tabia za watu wenye nguvu thabiti za kiroho. Hii ndio pointi yangu ya mwisho. Tabia zao utaziona zifuatazo, na wewe unaweza kuapply kule baadaye. Namba moja, one. Kwanza, hupenda kudumu sana katika maombi. Biblia inasema katika Paulo anamwambia Timotheo pale, fungua pale Timotheo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 11. Ni tabia lazima, ili uweze kufanya abi sawa falme kingdom zianze kuugua, jifunze kwenye prayer. Unaelewa? Jifunze kwenye prayer. Fika mahali kama ni saa 6 unafanya maombi, ambia tu boda boda wako, nipeleke wapi? Nipeleke madhabahuni. Akuleta kisha kutua, fanya prayer. Catherine, nyumba nzuri unayo, achana nayo wakati mwingine. We njoo hapa, kaa hapa, beba na dawa ya mbu, puliza mbu, umesikia? Kaa masaa yako 4, fanya prayer. Mungu anajua kuomba kwako. Hajui Mungu hataki tu umenyoka maombi ya. Mungu anajua shida yako. Kaa kwenye altar, tulia. Watu wanasema huyu jamaa Catherine jamani, mbona sio yule Catherine? Ni kwa sababu gani? Number 1, ili uweze kuifanya mbingu iugue, ili uweze kuifanya mbingu iteseke, Mungu aone Yesu, kuna mtu hapa, kuna limama sehemu fulani, kuna libaba sehemu fulani, kuna kijana sehemu fulani. Number 1, dumu katika prayer. Biblia inasema kwamba Anasema lakini kwa habari za wajane, anasema vijana usiwaweke kwenye orodha hiyo, maana tamaa zao za kimaumbile. Iwe nimesema ngapi? Nimesema 5:17, sio 11. Usinipeleke huko. 5:17. Hapo naeleza unataka kuwanyima haki wajane. Anasema wazee wa kanisa wanaongoza shughuli za kanisa vizuri, wanastahili nini? Heshima mara mbili, double honor. Hata wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha. Hapo ndo anasema hao wanadumu katika maombi, wanadumu katika kufundisha. Maapostles mko hapo Jumapili mna kuna ordination, naona posters ameipandisha Elvis nzuri sana, mtasoma ile posters na mtashare vya kutosha. Watumishi wa Mungu watakao ordained Jumapili hapa, watawekwa wakfu hapa. Anasema kudumu kwenye maombi. Sio unakuwa mtumishi unakuwa shemasi. Wewe kazi yako ni kula ugali na pitiku miaka na miaka, unabaki tu pale pale. Tatizo kidogo likukumba, wewe ni hoi, wewe ni mzee wa kanisa, hata kutishia mapepo tu ni shida. Lazima udumu katika nini? Maombi. Namba mbili, wajizuia sana na mambo ya kidunia. Ni mtu ambaye unapaswa kujizuia mambo ya dunia. Udunia ni nini? Fashion. Mnanielewa?
Amina. Yes, daddy.
Apostle, sasa hivi umepanda rank kutoka kwenye uchungaji unakuwa apostle.
Amina. Amina.
Lazima ufike mahali sasa Arsenal unaisikiliza sikiliza tu kule.
Amina.
Unakaa na wife wako, unatulia, mnaanza kujenga mikakati, mnajenga misingi kwa ajili ya wajukuu sasa, watoto mnao.
Amen.
Sio wakati wote unakwenda sasa, unakwenda unamwambia Pastor Peter, Pastor Peter twende basi wakae pale. Unajua jamaa amecheka, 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 amekosa. Yaani apostle unainua miguu sasa, namna hivi. Sikiliza, anasema wazee wa kanisa wanaongoza, maapostle, wao manabii, hao ni wachungaji, wanaongoza vizuri shughuli za kanisa vizuri, wanastahili heshima mara mbili. They deserve double honor.
Wanahitaji heshima mara mbili.
Hallelujah.
Amina.
Unakaa unafika mahali unaangalia eti Simba na Yanga wanacheza. Yaani mpaka vitoto vyako vitavozaliwa, kitoto kinazaliwa kinatoka kwenye kiuno chako, kinakwenda kwa mke wako, kinakaa mle ndani ya miezi miwili na kinaanza kuchezea mpira tu ta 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 ta. Kinazaliwa siku hii mapema kinaanza kujua jina la mchezaji wa Yanga, jina la mchezaji wa Simba. Yaani kuna vitu vingine ajabu ajabu. Haya, achaneni. Fika mahali Yesu anakuja jamani.
Amina.
Yesu anakuja. He is about to come. Lazima tufike mahali tudumu kwenye altar.
Amina.
Wangapi wako tayari kudumu kwenye madhabahu? Wangapi wako tayari? Mwanamke Edmund anapiga gitaa vizuri, nimekaa kwenye church. Kama Mungu wangu anavyoishi milele. Na iko siku, yeye ni fundi simu mzuri. Iko siku hapo atakuwa na ofisi yake. I'm telling you. Na nikwambia kabla mwezi wa 3 na yeye atakuwa na ofisi yake. Nikamwambia ukiwa na ofisi usivimbe kichwa. Wewe jua madhabahu ya saa ya urejesho, kanisa nzuri la Victory limekupa aweni. Wewe songa, saidia watu wengine, watie moyo. Namba 3, wana upendo. Ni watu ambao tunahitaji kuwa na upendo usio na masharti. Sio kwamba waliokoka tu. Mfika unaabudu wapi? Naabudu Victory Faith. Ah, sisi wewe ni wa jamaa yetu. Wewe Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina sana. Uko juu sana. Wewe ni wa jamaa yetu. Nini mnachelewa kwa fursa? Je, ni mwanangu sijakutaja. Umeelewa vizuri? Eti wewe ni wa jamaa yetu. Huyu ni wa kwetu. Kwa sababu tu amesema tu amina. Unajua anasema amina lakini amefeli maisha. Anasema wao wanakuwa na upendo ambao hauna nini? Masharti. Angalia pale Wakorintho wa kwanza sura 13 ule mstari wa 4 na wa 7. Hii lazima tusome. Wakorintho wa 3 hapo namalizia mstari miwili tu peke yake. Wakorintho wa kwanza sura 13 ule mstari wa 4 na wa 7 anasema lazima tuwe na maisha ambao upendo tuliokuwa nao hauhitaji kuwa na masharti yoyote. Pastor Nyono, naelewa vizuri, ukihitaji kumsaidia mtu msaidie pastor kabisa. Wakati mwingine ulicho nacho baba apostle. Apostle mbona umekaa kimya kwanza nimekutaja kwa sababu timu yako nzuri sana ya Arsenal.
Nakusikiliza baba.
Wakati mwingine fika mahali unamwona mtu amevaa nguo ambayo haeleweki, vua koti lako mpe. Umeelewa? Wewe vua tu koti usijali.
Amina.
Vua koti sasa singlet usimpe. Vua tu koti mpe. Hapo nakwambia hivi, nenda mbele utapata suti nyingine mbili.
Amina. Amina.
Badala ya moja ni suti mbili. Kwa jifunze. Fika mahali unakuta mwenzako amevaa kiatu kabisa kimechanika kabisa, unaona kabisa kiatu kimechanika. Mtu anapita mahali unasikia akipita vu, unasikia tu vu, unasikia harufu kikwapa kinanuka vibaya sana. Unajua ukimwambia kikwapa kinanuka atajisikia vibaya, sio? Kuna deodorant unajua zinauza 5,000 tu. Nenda kanunue, mwambie bana rafiki yangu njoo bana nitembelee kidogo, unampa zawadi. Mwambie bana nimekupa zawadi kidogo hapa. Umenipata vizuri hapa?
Amina.
Akaenda kucheki, hey, deodorant. Hii tayari shule nzuri sana. Hii ni maarufu kuliko ungemwambia unanuka kikwapa. Acha kumwaibisha, kumfedhesha mbele za watu. Wangapi wameelewa?
Amina.
Wangapi wameelewa? Kiatu kimeenda hivi kabisa pembeni chui.
Chui chui chui, wewe una pea 4. Chukua kimoja ambacho kiko sawa. Mwambie bwana nakupa kiatu hiki. Ni upendo. Mbona mnashangilia? Anasema upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo hauoni nini? Wivu, hauna nini? Majivuno, upendo hauna kiburi. Leo watu viburi kama nini? Mimi nimemaliza hapa. Namba 5 eh? Namba 4 sio? Wana imani isiyotikisika. Wana imani, hao ndio wanasumbua nini? Wanasumbua mbingu.
Amina.
Wana imani, hao wanaamini. Mimi leo huwezi kuniondoa hapa. Kwa sababu najua muda wote kitu kinaweza kikainuka hapa. Radio nitakuwa nayo muda wote kuanzia mwezi huu. Radio, yani radio ndio saa ya urejesho, radio inawezekana hapa. Kuanzia muda huu mpaka kufika mwezi wa 4 wa 5, muda wote radio yangu nitapata. Kwa hiyo muda wote mpaka kufika mwezi wa 8 mwakani, jengo tumelimaliza, tunapiga tairi hizi hapa, madhabahu ya 4 imejengwa hapa, iko safi muda wote. Kwa lazima tufike mahali tujue Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, imani isiyotikisika. Namba 5, namba mwisho, anasema wanashinda vita vya kiroho. Muda wote kushinda vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako. Nisaidie kusema Bwana Yesu, nakushukuru kwa matendo makuu.
Nakushukuru kwa matendo makuu.
Asante kwa nguvu na ubora.
Asante kwa nguvu na ubora.
Nami nimeadhimia kuanzia leo kufanyika mtu wa kushinda katika jina la Yesu.
Nimeazimia kuanzia fanyika mtu wa kushinda katika jina la Yesu.
Mtu wa kushinda vita vyangu, vita vyangu vya kiroho, vita vyangu vya uchumi, vita vyangu vya ndoa, kwa jina la Yesu, Vita vya huduma, kwa jina la Yesu.
Mtu wa kushinda vita vyangu vya kiroho, vita vyangu vya uchumi, vita vyangu vya ndoa, kwa jina la Yesu. Vita vya huduma, Kwa jina la Yesu.
Natamka leo kwa damu ya Yesu, kila ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kunizuia, huo na ukataa, hiyo na laani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natamka leo kwa damu ya Yesu, kila ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kunizuia, huo na ukataa, hiyo na laani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, naingia sasa kwenye ulimwengu wangu, natoa matamshi dhidi ya falme, falme za giza, falme za kichawi, falme za ushirikina, kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Naingia sasa kwenye ulimwengu wangu, natoa matamshi dhidi ya falme, falme za giza, falme za kichawi, falme za ushirikina, kwa jina la Yesu.
Ingia sasa, fanya matamshi Baba, katika jina la Yesu.
Kuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu
Fanya matamshi, fanya matamshi. Kataa kuuawa, kataa kwa chini ya uovu, kwa jina la Yesu.
palipoinuka, wewe ni mfalme,
Tumia hizo maiki kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Na kataa kila madhabahu nina udhaifu kwa jina la roho za giza, vizuizi vyote
Rete karabahorigas, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rete karababa Horigas Jesus, okorobosakata, kwa jina la Yesu.
natangaza
Angusha falme za giza, tunaangusha falme, falme za giza, tunaangusha mizimu, ushirikina, uchawi, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninavunja kila nguvu, ngome za kuzimu kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na silaha za giza, nasimama kinyume na nguvu za giza, na laani jioni ya leo, napinga jioni ya leo, nakataa jioni ya leo roho za kichawi,
Na laani leo, leo na laani kila moja omba, kila moja omba
Jina la Yesu, kila
roho za kishirikina, roho za
kwa jina la Yesu,
giza ambazo zimetumika tunazilaani, tunazilaani
kiganga, nasimama kulani, nasimama kuvunja, nasimama kubomoa ngome za giza kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vunjika, bomoka kwenye maisha yangu, ibika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu.
Natamka leo leo karabasika
Ile nguvu ya
tunatoka
lete karabababa leo karabasika tapa, kwa jina la Yesu.
natangaza nguvu, ninaita nguvu, ninaachilia nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya kutawala, nguvu ya uwezo kwa damu ya mwana kondoo.
Roho chafu, roho za mizimu, enyi ushirikina,
Navunja kwa damu,
jina la Yesu.
enyi uchawi, na laani leo kwa jina la Yesu.
nabomoa kwa damu ya Yesu silaha za giza, nguvu za malango, nguvu za asili, navunja kwa damu ya Yesu kila kinachonizuia, kila kinachonigandamiza, kila kinachonichosha kwa jina la Yesu nasimama kinyume nacho jioni ya leo.
Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu. Lete karababausi,
Ninapinga ulimwengu wa giza, ninapinga ulimwengu wa kichawi, ninavunja silaha za giza,
lete karabababusi. Endelea kuomba, endelea kuomba
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nabomoa kwa moto, nabomoa kwa moto, naharibu kwa moto, nasimama kinyume,
Nasambaratisha kila mpango wa giza
kwa jina la Yesu
ninaharibu silaha zao,
kwa jina la Yesu
Kristo.
nasimama
Kristo.
Roho chafu,
kinyume na mikakati yao, na mipango yao, na
Angamia kwa jina la Yesu.
roho za kichawi,
vikao vyao, na
Teketea kwa jina la Yesu.
roho nasambaratisha
uchawi wao, na laani
Haribika kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu,
Bomoka kwa moto.
Nakataa
nabomoa kwa moto,
Bomoka kwa moto.
kuachilia himaya, himaya
navunja kwa damu ya Yesu, naachilia
Haribika kwa jina la Yesu.
za mizimu, himaya za
naachilia
Navunja ngome.
kichawi,
silaha zao haribika, silaha
Navunja.
himaya za kiganga,
zao zivunjwe,
Navunja
kwa jina la Yesu.
silaha zao ziteketee, naachilia moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Haribika.
Natangaza ulimwengu wa kutoka kwa jina la Yesu, kwa Damu ya Yesu, nitoke kwenye mateso, nitoke kwenye uchawi wao, nitoke kwenye giza.
Kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Jina la Yesu, giza liniachie, giza liharibiwe, giza livunjike, giza Yesu, napiga ulimwengu wa giza, napiga ulimwengu wa mapepo, napiga ulimwengu wa mashetani.
Angusha falme, angusha falme, angusha falme, angusha ugonjwa, angusha aibu, angusha, angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, naangusha aibu, naangusha aibu, naangusha hofu, naangusha uoga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimama kinyume, naangusha falme zao, naangusha falme zao, napiga majeshi yao, majeshi ya kuzimu, ninayapiga jioni ya leo, ninayavunja kwa moto, nayaharibu kwa damu ya Yesu, yapigwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu.
Roho za uovu, roho za kishetani, leo naangusha kwa jina la Yesu. Weke karabashekata, karabashakata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rete karabababosha, karabababosha,
Kabisa ziharibike, kabisa ziharibike, nalipua moto, nalipua kwa moto, napiga kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa moto, nabomoa, nabomoa kila ngome, kila kuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
karababosha, kwa jina la Yesu. Baba, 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 kila ngome, kila uharibifu, usiguswe, usiguswe, wala usiweze, kwa jina la Yesu.
Ngome zivunjwe, ngome ziharibiwe, kila ushirikina, kila mamlaka, kila mikakati, kwa jina la Yesu ivunjwe siku ya leo.
Tunalaani uovu, tunalaani magonjwa, tunalaani aibu, visasi vya kuzimu, visasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Navunja jioni ya leo, navunja leo mikakati ya kuzimu, mikakati ya kishirikina, mikakati ya ukoo, mikakati, nasimama kinyume na vikao vyao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema na wazee, wazee wa malango, nasema na wazee wa kuzimu waliosema, waliotamka, waliofanya ishara, navunja, navunja, ninabomoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Silaha zao zote zivunjwe, silaha zote zivunjwe kwa jina la Yesu.
Endelea kuvunja, endelea, endelea, dakika mbili, dakika mbili. Kataa kuachilia ibada, ibada za kishirikina, ibada za kichawi, ibada za kiganga.
Nasema na mamlaka, nasema na majeshi kwa jina la Yesu, nasema na uganga.
Tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi uchawi, enyi subiana, enyi makata, enyi maimuna, toka, come out, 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 kwa jina la Yesu. Imekuwa in Jesus name. Sema Bwana Yesu, kama nilivyotamka kwa imani, kwa ufahamu, kuanzia leo sitamilikiwa na ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kiganga, kwa jina la Yesu. Angani, ardhini, baharini, njia panda, kwenye milima, kwa jina la Yesu ninakataa, nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu inayonena mema. Sasa Waebrania 12, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yangu, kwenye biashara, kwenye kazi yangu, kwenye familia, kwenye huduma, kwa jina la Yesu. Natangaza leo, naweka mipaka, naweka mipaka dhidi ya wabaya wangu, dhidi ya wabaya wangu, wale wasoma nyota, wale waovu hawatanipata. Sawa sana Zaburi 105, kwa jina la Yesu sitaguswa. Mimi TM nimeandikiwa kwenye gombo la chuo kwa ajili ya ubora, kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya kibali. Maisha bora ni sehemu yangu, mafanikio ni sehemu yangu, uvumilivu wenye tija ni sehemu yangu. Maneno haya, matamshi yangu nayavesha mwili, ndivyo ilivyo. Sawa sana Yohana 1:14, kwa jina la Yesu imekuwa. Haya yamezidi. Amen.
Amina.
Jesus. Wangapi wamenielewa? Jifunze kila Alhamisi iwe ni sehemu ya package yako. Usije church kwa sababu tupo apostle amesema. Njoo church kwa sababu iko sehemu ya portion. Kwa uaminifu ambao umekuja neno hili kalipitia tena jioni ya leo. Jumapili ukanipa ushuhuda. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na nawatangazia wale wote ambao majina yao yamesomwa kwa ajili ya kuwa viongozi, Jumapili mapema sana nitaweka wakfu. Otherwise Mungu awabariki, malaika watangulie. Baada ya kutoa sadaka yako nzuri, malaika watakatifu wakutangulie. Uende nyumbani kwako ukiwa na amani. Malango ya kuzimu hayatainuka kamwe.
Yangu ni amri pande zote za kuzimu. Nimeyanyamazisha malango ya kuzimu ya angani, ya ardhini na baharini. Wewe utapita nyumbani kwako, utaingia salama, utakula chakula chako, utakunywa maji yako salama, utalala ukiwa na ndoto za ushindi in the name.